Naam, salamu alaikum na habari za Jumatatu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote. Bila shaka hujambo, nami ni kualike kwa kusema karibu sana ndani ya dakika 90 wasaa mwafaka kabisa sasa kuelekea viwanjani kwenda kutazama michezo kadhaa ambayo imepigwa kwenye raundi ya sita na raundi ya saba ligi kuu soka Tanzania bara. Matukio na tathmini ya kina kabisa ndani ya dakika 90, yani 30 33. Tuko hapa kukuchambulia na kukujuza kwa kina kabisa matukio ambayo yametokea, lakini pia matokeo ambayo yamejiri kwenye michezo ya raundi ya sita ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pia niko na Salama Ngale, bila kusahau Charles Abel, lakini pia niko na ndugu yangu wa karibu Tobias Sebastian. Niko naye hapa, tuko sako kwa bako na wewe, ama tuko sanjari kabisa na wewe mtazamaji. Tukianza na matokeo raundi ya sita ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kabla ya kwenda kutazama matokeo ya michezo ya leo, tumeshuhudia Azam wameweza kutakata na kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mwadui, wakati JKT Tanzania walipepetana dhidi ya Ruvu Shooting Stars na Ruvu waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. KMC na Coastal Union ya Tanga, mchezo ulichezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, matokeo ilikuwa ni bila bila, wakati mchezo mwingine ulikuwa ni Namungo wakiwaalika Kagera Sugar, mchezo ukichezwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale Ruangwa mkoani Lindi, na tukaishuhudia Namungo ikipata ushindi wa mabao 2-1, wakati Gwambina waliweza kuwalazimisha kibano Mtibwasugar, yalikuwa ni mabao 2-0, na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Dodoma Jiji FC wakipepetana na watoza ushuru wa jiji la Mbeya, timu ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika kwa sare bila kufungana. Hayo ni matokeo ya raundi ya sita ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimecheza, lakini pia ni kujuze tu matokeo ya raundi ya saba ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya JKT Tanzania na Tanzania Prisons. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya 1-1. Maafande wa jeshi la magereza lakini pia na jeshi la kujenga uchumi JKT, tumeshuhudia mchezo huu ukimalizika kwa sare ya 1-1. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mtibwasugar dhidi ya Namungo. Mtibwa ambaye imetoka kuachana na aliyekuwa kocha wake Zuberi Katwila, leo wameibuka na ushindi wa mabao mawili wameibuka na ushindi wa bao 1-0, wakati Coastal Union ya Tanga kwa mara ya kwanza kabisa wametakata na ushindi mnono katika uwanja wao wa nyumbani ambapo wamefanikiwa kuwaadhibu vijana wa Biashara United mabao 3-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Gwambina. Mchezo huu nao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Tunaanzia hapo na wachambuzi wangu Charles Abel, tumeshuhudia raundi ya sita lakini pia tumeshuhudia raundi ya saba kwa baadhi ya timu. Raundi ya sita inaonekana Azam bado wameendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mabao 3-0 dhidi ya Mwadui. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani huu?
Kama ambavyo ilitegemewa, ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa Azam waliutawala, ingawa Mwadui walijaribu kuwabana Azam katika kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku daraja la ubora baina ya Azam na Mwadui lilikuja kuonekana baadaye kadri mpira ulivyokuwa unazidi kwenda, na makosa ambayo wachezaji wa Mwadui walikuwa wanayafanya hususan makosa binafsi ndio yakaja kupelekea Azam kupata matokeo. Kwa hiyo kimsingi ni mchezo ambao umedhihirisha kwamba Azam kuna kitu wanakihitaji msimu huu, kwa sababu ile namna ambavyo Mwadui walicheza soka la mbinu, mwalimu Haridi alionekana kuwasoma vizuri Azam FC na aliwabana vilivyo, lakini baadaye sasa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukaamua matokeo.
Pacha ya Prince Dube Mpumelelo na Obrey Chola Chirwa inaonekana sasa imeanza kuzaa matunda kama muunganiko wao umeiva sasa. Raundi ya sita wana jumla ya mabao 10. Ngale.
Ni mwalimu Aliste Kashawaba anajivunia kuwa na watu hao wawili katika safu yake ya ushambuliaji. Ukimwangalia Prince ni mgeni kwenye viunga vya Azam, lakini ameweza kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Lakini Chirwa amekuwa na mwendelezo kwa maana msimu kadhaa alikuwepo katika viunga vya Azam. Kwa hiyo unaona ni mwalimu mbinu zake zimeweza kuzaa matunda, viwanja vya mazoezi vimeweza kufanya kazi kwa weledi, kwa maana mazoezi ambayo walikuwa wanayafanya wameenda kuyaperform uwanjani. Lakini kuna kitu ambacho kinaonekana kuwa cha tofauti. The way ambavyo mikimbio yao, yani tayari wameshaweka marking kama mimi nikienda huku lazima mpira lazima utafika na ataniletea tu. So ni kitu ambacho wamefanikiwa katika engo hiyo Azam FC, hasa katika eneo la ushambuliaji. Ukimwangalia Chirwa, mwangalie Dube, lakini kuna wakati Hata uwepo wa Richard Jodi, japokuwa naye bado amekuwa na suasua kwa maana ya ufungaji wa mabao, lakini amekuwa na mchango chanya sana. Kwa hiyo yes.
Anahusika pia kwenye mabao Daniela Jodi.
Ya, kwa hiyo unaona safu yao ya ushambuliaji imekuwa na mabao mengi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu naweza kusema hivi, lakini imezaa matunda zaidi kwa muda mfupi ambao Dube amejiunga na Azam FC.
Tobias Salama ametoka kuongea kumzungumzia Dube akimtaja kwamba ni mchezaji mgeni ndani ya kikosi cha Azam, lakini kwa mapana yake unaweza ukasema ni mgeni kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ndio mara yake ya kwanza kuja kucheza soka la Tanzania. Pengine pacha yake na Obrey Chola Chirwa. Unadhani Azam walimuhitaji kwa muda mrefu mtu aina ya Prince Dube?
Ni kweli kabisa, ukiondoa ubora ambao alikuwa anaonyesha Boko wakati kwa kikosi cha Azam, ubora ambao ameonyesha Kipre Cheche akiwa na kikosi cha Azam, Azam alikosa mshambuliaji au striker aina hiyo ambaye kama Dube ambaye amekuja kuonesha, kwa maana kwamba kuna mechi ambazo Azam alikuta anaenda kuingia, nafasi inapatikana moja au mbili, washambuliaji ambao wanacheza katika hizo nafasi huwa wanashindwa kutumia, lakini safari hii au msimu huu wamempata Prince Dube ambaye ana ubora, anaweza kupatikana nafasi moja kwenye mechi ya kufunga, nafasi hiyo hiyo akaweza kutumia. Lakini pia ukiondoa ubora huu wa kufunga, ana ubora mwingine wa kuweza kutengeneza au kuhusika kwa magoli ambayo wenzao watafunga. Mfano hai ni bao hili la kwanza ambalo alifunga Obrey Chirwa.
Na Chirwa ndio.
Ni mpira ambao ulitoka pembeni, aliuset, mpira huu hapo unamuona, huyo ni Prince huyo Prince Dube anatan, anaweka hapa, inapigwa cross na Mudathiri ambaye alipiga pasi mbili katika mchezo huo.
Na Mudathiri Yahya
Unaona kwamba hiyo ni faida nyingine, lakini pia amekuwa na muunganiko mzuri na Obrey Chirwa. Msimu uliopita top scorer wa Azam alikuwa Obrey ambaye alifunga zaidi ya magoli 10, lakini mpaka sasa hivi Chirwa katika mizunguko 6, maana ligi tangu Azam amecheza mechi zao 6, Chirwa amefunga mabao 4, lakini pia Prince Dube amefunga mabao 6.
Chirwa
Wao wawili tu wamefunga mabao 10. Kwa hiyo unaona kuna dalili ya Chirwa kusogelea au kuyavuka yale magoli ambayo alifunga msimu uliopita.
yale magoli aliyoyafunga katika msimu uliopita.
Lakini pia Azam ilikuwa inamhitaji mtu aina ya Dube kwamba nafasi moja inapatikana anafunga, lakini pia licha ya kufunga amekuwa na muelewano mazuri na wenzake ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji, lakini pia amehusika katika magoli ambayo anafunga wachezaji wengine.
Marhaba Charles Abel, tu yatazame magoli ya Azam, tuangalie goli la kwanza ambalo Azam wamefungwa. Unadhani pengine nani anapaswa kutupiwa lawama ama nani alaumiwe? Kwa sababu ukimtazama Obrey Chola Chirwa wakati anakwenda kufunga lile goli, kulikuwa kuna walinzi nyuma yake na mpira ambao tuliona ulikuwa ni wa pressing ambao ulifanywa na Prince Dube Mpumelelo, lakini utaona mpira uliopigwa kichwa ule na Daniela Jodi unamkuta Obrey Chirwa anakwenda anafunga goli hili. Unadhani nani anapaswa kubeba lawama?
Mlinzi ambaye alikuwa na jukumu la kumkaba Obrey Chirwa yani anatakiwa kubeba lawama za moja kwa moja, kwa sababu wakati Mudathiri anapiga cross mpira unaenda upande huyu hapa anaonekana kwa pichani.
Ndio.
Ni kwamba wakati mpira unakwenda kulia, unakwenda upande wa Jodi.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa ameshamark Obrey Chirwa. Tazama anatembea naye amemark vizuri, lakini baada ya mpira kupigwa anahama anaondoka, na yeye mwenyewe ndo anakuja kutengeneza offside trap, mtego wa kuotea. Yaani yeye ndo amemwacha Chirwa wakati yuko free. Sasa yeye
Na wakati huo amejisahau kuna mlinzi mwingine chini yupo kule ndo ambaye alikuwa anagombania mpira yeye na Daniela Jodi.
yani na hii ni shida inavyoonekana, ni kitu ambacho mwadui wanamkosa beki mzoefu wakati ambaye atakuwa ni kiongozi wa mwenzake, kwa sababu katika mashambulizi kama haya unahitaji kuwa na mlinzi ambaye anaipanga timu kwamba sasa hivi tunaondoka, sasa hivi tuna back. Sasa katika hali ya kawaida ukuta wa mwadui kama uliuona, wachezaji watatu walikuwa washaondoka kwa lengo la kutengeneza mtego wa kuotea, lakini kuna mlinzi mmoja akawa amebaki ambaye ndo alikuwa amemkaba Daniel yule Jodi.
Jodi Richard.
Na hata huyo mlinzi mwenyewe angalia namna ambavyo alikuwa anakwenda kumaki ule mpira.
Ndio.
Ni katika namna ambayo haikuwa na msaada kwenye timu, kwa sababu mpira kama ule wewe umeshafanikiwa kukaa mbele ya mshambuliaji wa timu pinzani, wewe unatakiwa uwe wa kwanza ule mpira kucheza ama kumrudishia golikipa wako ama kuuhamisha, lakini kwa bahati mbaya yeye naye mwenyewe akili yake ikawa kwenye kutengeneza mtego wa kuotea akafanya mistake.
Goalkeeper wako.
Kwa hiyo mlinzi ambaye alikuwa amemkaba Chirwa amechangia kwa asilimia kubwa kwa bao hili, lakini pia hata ambaye alikuwa amemark Richard Jodi naye amechangia kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa, ni Charles Abel huyo mchambuzi mwandamizi na ndiye kiranja wa wachambuzi. Niko naye hapa akipita kutupa tafsiri halisi ya lawama zinakwenda kwa nani. Goli la kwanza Azam akiwafunga Mwadui, lakini bado niko na mama hapa Salama Ngale. Nataka nifahamu na wewe goli la pili ambalo Azam tumeona wanafunga bado lenyewe pia limekuwa lina ukakasi kwenye safu ya ushambulizi ya Mwadui. Aina ya goli ambalo wanafunga, mfungaji ni yule yule Obrey Chola Chirwa. Unadhani hapa lawama zinakwenda kwa nani?
Safu ya ulinzi ya timu ya Mwadui.
Ya Mwadui.
Ukiangalia the way ambavyo mikimbio ya Chirwa na wachezaji wenzake kwa ujumla, unaona kabisa ni watu ambao walikuwa wanadhamiria kwenda kufanya kutafuta kitu, lakini angalia reaction ya wachezaji wa Mwadui ilikuwa ni ya hovyo, naweza kusema hivyo, kwa maana ya mawasiliano kutokuwepo. Chaza ametoka kuzungumza kuhusiana na kuwa na kiungo, yani kuwa na walinzi wakati ambao wanaweza kuelewana. Maana yake kwa hiki ambacho kinaendelea, walinzi wakati wa Mwadui walishindwa kuzungumza lugha moja, kwa maana ya nani anakwenda alafu pia nani anabaki kuja kuzuia mashambulizi.
Na nabaki.
Lakini angalia pia mistake ambayo imefanyika, mazungumzo yao kati ya golikipa na wale walinzi wawili nao pia yalikuwa hayapo. Kwa hiyo unaona safu ya ulinzi ya Mwadui haikuwa na mchezo mzuri katika mchezo uliopita dhidi ya Azam, na safu ya washambuliaji ya Azam FC ilikuwa bora sana katika mchezo dhidi ya Mwadui.
Na ukiangalia defender ambaye amefanya kosa goli la pili ndio ambaye amefanya kosa la goli
Goli la kwanza.
Kosa goli la kwanza.
la kwanza, sababu hii ni style ambayo Azam walikuwa na press Mwadui na lengo la Mwadui ilikuwa ni kuanza mpira kuanzia kwenye zoni yao na ile pressing ya Azam ikawapa pressure. Unaona Mgeveke yani kama alikuwa yani defender anarudisha mpira kwa mwenzake ambaye Mgeveke anaonekana kama hakuwa tayari kwa staili hii ya uanzaji.
Tukisema Joram Mgeveke kama hayupo kwenye kiwango chake cha msimu aliomalizikia, tutakuwa hatuko mbali na ukweli.
Kwa namna moja au nyingine Mgeveke amedrop. Na hata ile body structure, yani muonekano wa mwili wake unaonekana kabisa kwamba angalia mpira umeshapotea, yani kama ameshakata tamaa, hata ile kujaribu tena kuendelea kupambana anaonekana aje nanili.
Tobias, umekuwa kwenye tafakuri jadidi sana hapa. Tulitazama goli la tatu la Azam ambalo linafungwa na Prince Dube Mpumelelo. Hebu tuambie wewe, goli hili limefungwa, ufungwaji wa goli pengine limefungwa katika mazingira yapi na lawama zinakwenda kwa nani?
Kwangu kwanza akili kubwa ambayo imetumika na Mudathiri haya basi. Angalia eneo ambao anapiga pass, Mudathiri anapiga pasi yupo unaweza kusema nusu au robo kutoka upande wao, kwa maana kwamba yupo katika eneo lao, kwa maana zoni yao, anapiga pasi ndefu ambayo inavuka sehemu mbili, inavuka viungo ambao wanacheza katika eneo la kati, lakini pia inakuja kuwavuka mabeki ambao walikuwa wanacheza Joram Mgeveke pamoja na mwenzake, lakini pia katika eneo la kiungo ambalo alikuwa anacheza Abbas Kapombe. Wakati ile pasi inatoka kwa muda imevuka karibia zoni mbili, inamkuta Prince. Pasi ambayo naizungumzia ni hii hapa, imevuka zoni mbili, zoni ya kwanza ile pale, zoni ya pili ni hii hapo ambayo inakuja kutoa mpira kwa mabeki wawili. Wakati inamkuta Prince, wakati Prince yupo na
Na beki
ule beki, wakati mpira anapokea, angalia Prince kwanza, mpira upo pembezoni huku mwa mguu wake wa kulia, yani huku, yani hata kama beki angekuja kumdisturb huku pembeni, kwamba angekuja kumdisturb, mpira upo huku. Lakini wakati ana dribble, umeona ana dribble ana useto mpira, alichungulia mara moja tu, alimwangalia tu golikipa, yes, yani aliangalia tu golini mara moja, yani kama dereva anaangalia gari kwenye side mirror, aliangalia mara moja, ameenda kuchop mpira katika kidole chake gumba.
golini.
Kwa hiyo kwanza credit kwa Mudathiri, aina ya pasi ambayo alipiga.
Ni kila pasi unaweza ukaita eh?
Yes, la pili ni kitu ambacho tulikuwa tunazungumza mwanzo kwamba Azam walikuwepo wanamhitaji mtu wa namna hii. Kwa aina ya pasi, receiving yake wakati anauandaa ule mpira na kitendo cha mwisho ambacho cha kufanya. Kama mtu ambaye anapiga shuti, akupiga shuti, amechopu mpira tu kidogo na mpita goalkeeper Musa Mbisa anaiandikia Azam bola tatu. Kwa hiyo kwangu lawama kwa Mwadui, kwa aina ya bao hili utakuwa kama unaoneweza ukasema beki hakufika kumsumbua, lakini angalia ubora ambao alionyesha Mudathiri, mkimbio ambao alionyesha Prince Dube, utulivu ambao alionyesha mpaka touch yake ya mwisho. Kwangu nawapa credit wachezaji wa Azam ambao wamehusika.
Charles Abel, kwa muktadha huo, uchambuzi ambao mmenipa kwenye magoli matatu ambayo yamefungwa, Azam wameshinda katika huo mchezo, tunaweza tukasema katika neno moja tu, Azam wameimarika katika eneo lipi hasa kwa msimu huu?
Kwa mtazamo wangu nilichokigundua ni kwamba Azam wanaonekana kuna kisaikolojia wamejengeka kama timu kubwa sasa hivi. Yaani wanacheza kama wachezaji wa timu kubwa. Unajua unaweza ukawa na uwezo, unaweza ukawa na kipaji, mwalimu akatoa mbinu, lakini kama kichwa chako hakijakaa sawa kufahamu nini timu inachokihitaji na wewe kama mchezaji nini unakihitaji, inakuwa ni kazi bure. Ukiangalia Azam sasa hivi ile hali yao ya upambanaji, namna ambavyo wanapata matokeo katika uwanja wa nyumbani, wa kwanza vizuri mchezo wa kwanza walipata ushindi wa bao moja, lakini ile reaction baada ya ushindi wa bao moja, ile watu the way ambavyo watu walikuwa wanaichambua Azam, mabadiliko ambayo katika timu unaona kabisa kuna kitu ambacho vichwani mwa wachezaji wa Azam wamejengeka kwamba sasa hivi Kuna kitu tunachokihitaji msimu huu.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinazua ukakasi wachezaji wa Azam wakati wanawasili, hakukuwa na shangwe lile wala nderemo katika viwanja vya ndege ambapo wachezaji walikuwa wanafika, tofauti na vilabu vingine. Lakini sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hata kwenye makundi ya watu vijiweni wamekuwa wakizungumzia kwamba Prince Dube amekuwa ni miongoni mwa wachezaji. Ngale, hebu ongezea nyama kidogo hapa.
Unajua Dube anatufikirisha sana. Unajua, angalia goli ambalo amefunga kwenye huu mchezo. Ni goli ambalo washambuliaji wengi sana wameshindwa kufunga katika lile eneo. Na sio tu hilo, kuna mechi ambayo ilipita ya nyuma kabla hii ya Mwadui alifunga goli.
Ila anakwenda kumnyang'anya mlinda mlango kama goalkeeper anausubiria udake.
Yes, kama vile anausubiria afu yeye anaenda anafunga.
Ramadhan Chalamanda.
Ni mtu ambaye anakupa maswali mengi sana, yani atakufunga akiwa wapi. Lakini Dube anatuonyesha kitu cha tofauti. Akitokea pembeni anaweza kuja kukufunga. Akitokea katikati anakuja kukufunga. Ukimpa mpira mrefu katika site nzuri atakufunga, kwa kichwa atakufunga. Kwa hiyo ni aina striker ambayo tunasema striker wa kisasa, kwa maana ya sio yule mpaka anasubiri malisho ndani ya box au asubiri hawezi kuokota mpira. Una maana kuna mastriker wengine anagusa mpira kutoa pasi anasogea mbele kuomba nafasi. Sio Dube. Yaani Dube ni wa tofauti kidogo
Kwa kariba na tajriba ya aina ya wachezaji wa Prince Dube, unaweza ukasema anahusika kwenye magoli. Iwapo hajafunga basi atahusika kwenye kutoa pasi ya kufunga. Yupo kwenye modern football, ndio washambuliaji ambao wamekuwa wakihitajika sana. Tutoke hapo katika mchezo kati ya Azam na Mwadui ambapo tumeona Azam wametakata kweli kweli baada ya kupata ushindi wa kishindo magoli 3-0. Mchezo mwingine wa raundi ya sita ulikuwa ni kati ya Coastal Union ya Tanga na KMC.
Ndio.
Mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Lakini katika mchezo huu Coastal Union wanakosa penalties, ambapo tumeona pengine uimara wa mlinda mlango Juma Kaseja Juma, na pengine tuanzie kwenye pigo la penalties ambalo walilipata dakika za mapema kabisa Coastal Union ya Tanga.
Ndio. Kwangu
Walipaswa kufanya nini zaidi ya kile ambacho alikwenda kukifanya Yusuf Soka?
kabisa, kwangu ilikuwa ni penalti ya halali kwanza, maamuzi yalikuwa sahihi kwa maamuzi ambayo yameamua, ni cross ambayo ilipigwa wakati fullback wa kulia Israel Patrick Mwenda akiwa katika movement za kuokoa. Yes, alikuta mpira au alishika huo mpira, kwa ni penalti halali. Cha kwanza. Cha pili, kwa ubora ambao au sifa ambazo zimezoeleka kwa Kaseja, utataja sifa zote lakini hautataja ni goalkeeper mzuri wa kucheza mikwaju kwa maana penalty.
Ya penalties.
Kwa maana hiyo kwa kikosi cha Coast tutegemea kwa maana kwamba Mwalimu Juma Mgunda katika sehemu yake ya mazoezi au katika eneo lake wakati anafanya mazoezi lazima achague mchezaji mmoja ambaye atakuwa anapiga penalti, mmoja ambaye atakuwa anapiga faulo, lakini pia labda mwingine ambaye atakuwa anapiga labda kona. Lakini labda wakikosekana hao kuna mbadala wao. Katika mchezo huu baada ya kumuona Yusuf Soka, niliamini uzoefu wa Juma Kaseja. Yusuf anamfahamu Kaseja ni goalkeeper aina gani, lakini pia Yusuf amecheza soka nje, amecheza hapa ndani. Niliamini kwamba ataonesha labda ukomavu kwa sababu unaenda kumpigia pigo goalkeeper ambaye pia ni mkomavu. Lakini Juma Kaseja so far ameenda kuonesha ubora wake. Mimi katika pigo la penalti Bwana Ahmed, goalkeeper na mpigaji. Endapo mpigaji atakosa, mi credit nampa goalkeeper. Na aina ya penalti ambayo ilipigwa, unaona kabisa kama mazingira, yes, mazingira ambayo Kaseja hakupata wakati mgumu wa kwenda kucheza penalti ile.
Kama ilikuwa nyepesi sana hivi. Hii penalty kidogo pia itanipa kwa kasi, lakini ngoja tumsikilize Salama Ngale kabla ya kwenda kwa Charles Abel. Ngale tumeiona KMC na Coastal Union ya Tanga, pigo la penalty Juma Kaseja. Je, ndo ambaye alikuwa shujaa katika huo mchezo? Unaweza ukasema ndio nyota wa mchezo licha ya kwamba hakupata matokeo ya ushindi, wamegawana alama moja moja.
kabisa, kwa sababu penalty tunasema ni adhabu kubwa ya mwisho kwa mchezo wa mpira wa miguu ambayo timu inaadhibiwa. Sasa ukiangalia kama ni mchezaji anayepiga na golikipa, manake possibility ya mtu kupata matokeo inakuwa kubwa zaidi, lakini mtu anayezuia ndio ambaye anapewa credit, kwa maana ya Juma Kaseja.
Sawa sawa.
Sasa Juma kwa penalty ambayo amepigiwa, kwa uzoefu ambao mimi namfahamu Juma, Yusuf Soka pale alifanya kama kumzawadia Juma, kwa sababu tunajua, sijajua kwa sababu ya muda mrefu kuto kuonana au kuto kucheza naye kwa muda mrefu, yaani kutaka kumfunga, lakini kwa uzoefu wa Juma penalty za vile ni aghalabu sana kumkuta anakosa.
Amepuyanga au ameteleza?
Yaani nadra sana kumkuta anakosa penalty za vile, kwa maana ya kushindwa kudaka.
Ni nadra sana.
Tunasema unapopiga penalty, piga usawa ambao golikipa akifanya hivi mara nyingi inakuwa ni mara chache sana kugusa mpira. Maana yake unalenga kwenye zile far post pembeni, kama vile pembeni, na iwe juu iwe chini, lakini angalia usawa ambao Yusuf Soka amepiga ile penalty.
Iwe chini iwe juu.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kama vile uzoefu wa Kaseja alikuwa kama vile ni yani kula tu au kunywa maji kwake yeye.
Au alimpa kikombe cha chai asubuhi mapema kabisa.
KMC watoza ushuru manispaa ya Kinondoni walianza kwa kishindo sana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wakianza kwa ushindi wa mabao 4 wakiwafunga Mbeya City, wakaja wakawafunga pia Prisons. Pengine ilikuwa ni nguvu ya soda
Ya, matokeo ambayo wanapata ni kiashirio tosha kwamba walikuwa ni nguvu ya soda. Unajua nilianza kupata wasiwasi na KMC katika mchezo ambao walishinda mabao 2-1 na Prisons. Ni mechi ambayo kwanza walizidiwa kwa sehemu kubwa, lakini bahati nzuri ikawa kwa upande wao. Sasa unajua yani nyakati nzuri hazitakuwa zinakujia kila wakati, unatakiwa uzitengeneze na nyakati nzuri.
kila wakati kweli.
Sasa baada ya kupata ushindi wa mabao 4 dhidi ya Mbeya City ambayo ilikuwa kama bado haijawa imara, nilitegemea benchi la ufundi la KMC lingesahau kile ambacho likipata katika mechi ya KMC kwamba na Mbeya City, kwamba kuandaa kisaikolojia wachezaji wake na kutazama ubora wa timu pinzani, kwa sababu ushindi kama ule unaziamsha timu pinzani, wanaanza kuifuatilia KMC na wanaiona kama timu kubwa, yani hawaioni tena kama timu ya daraja lao au timu ambayo iko chini yao.
Mbeya City. Sawa sawa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo maana yake zinapokutana na wewe lazima zijiandae mara mbili, lazima zikuone una udhaifu gani na una imara gani, na wao wakafanyia kazi mapungufu yao na uimara wao. Na hiki ndicho ambacho sasa kinaanza kuwa gharimu KMC, kwa sababu tayari timu zimeshagundua kwamba KMC ina mapungufu yapi, na wao KMC hawaoneshi kwamba wanajifunza kutokana na makosa. Kadri muda unavyozidi kwenda, ile grafu yao inazidi kushuka. Sasa napata wasiwasi kwamba inawezekana yakawakuta ambayo yaliwakuta nani msimu uliopita. Walianza kwa staili hii, lakini mwisho wa siku wakaja waka drop. Alliance walianza hivi hivi.
Alliance.
Kwa hiyo nadhani wana kazi kubwa sana ya kufanya kujiimarisha.
Chazo, umenikumbusha kitu hapo hapo wakati tunaizungumzia KMC na Coastal Union. Kwenye hili pigo la penalty ambalo tumetoka kulitazama, mlinda mlango kama alitoka kwenye line yake kabla ya mpira kupigwa. Sio kwamba yani ukitazama vizuri hilo pigo la penalty ambalo limetoka kupigwa, yani Kaseja kama aliwahi kuhama kabla ya mpigaji kwenda kuupiga huo mpira.
Nitembelee katika maelezo ya mzee wa Kipenga Othman Kazi, kwa sababu nilifuatilia vizuri kipindi cha Kipenga.
Ndio.
Of course ili pigo la penalty lilikuwa na makosa na kosa haikuwa ni la kipa tu peke yake kutoka. Ukiangalia hata wakati mtu anapiga kuna wachezaji ambao tayari walishaingia ndani ya box.
Walishaingia kwenye hadi ya 18.
Na siku zote katika penalty anapata advantage ya kwanza, anapata faida ni mpigaji, sio golikipa. Kwa maana hiyo baada ya soka kukosa, nilitegemea mwamuzi atakiwa arudie, yani apige filimbi ya lile pigo kurudiwa.
Apulize kipenga.
Lakini sasa unajua haya ni makosa ambayo yanafanywa sana na washika vibendera, kwa sababu mwamuzi focus yake inakuwa kwa mpigaji.
Sawa sawa.
Mshika kibendera ndo anatakiwa aangalie wachezaji ambao wana mark na goalkeeper kama amekaa eneo sahihi au hajasimama sehemu sahihi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni makosa madogo madogo ambayo hayafanyiwi kazi na yanajirudia mara kwa mara, matokeo yake yanaweza kuja kutugharimu katika mashindano ya kimataifa ambayo unakutana na marefu ambao wana uzoefu na marefu wa daraja la juu. Kiufozi ukiangalia Kaseja hii alinufaika na kutoka kwake kabla mpigaji hajafikia
Kutoka kwake na
Kama vile alikuwa anamtishia.
mpira, ingawa bado hatutoacha kumlaumu Yusuf Soka.
wakanufaika pia KMC.
Yaani namna ambavyo alipiga ile penalty, hata kama angerudia mara tano kwa staili ile, sidhani kama angeweza kuscore.
Yusuf Soka. Mara tano mzee wangu.
Nakwambia
Sababu unasema golikipa ukiwa unapigiwa penalty lazima uwe unamtisha mpigaji.
yeah.
Sasa alichokifanya Juma ni Yusufu piga na yeye akapiga, kwa hiyo ikawa faida kwa upande wake.
Haya, sawa sawa kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, kumbuka tupo ndani ya dakika 90 tunatazama matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye raundi ya 6 na raundi ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Niko na wachambuzi maridadi kabisa hapa, Charles Abel, Salama Ngale, lakini pia niko na Toby, mimi ni Hassan Ahmed. Tuko sako kwa bako na wewe mtazamaji, bado tuko sanjari kabisa, tuna mengi ya kukujuza. Tugeukie mchezo kati ya Dodoma Jiji FC walipopepetana dhidi ya Mbeya City, watoza ushuru hawa manispaa ya jiji la Mbeya. Mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bila bila na Mbeya City utaona mechi ya 6 mtawalia wamekwenda kupoteza, yani mechi 6 mfululizo hawajapata matokeo.
Ndio. Ndio, ndio. Hawajashinda.
Toby.
Ni kile kile ambacho tulikuwa tunazungumza, ugonjwa wao ambao unawakabili au unawasumbua tangu mwanzo mwa msimu.
Ndio.
Kwanza eneo kubwa ambalo limekuwa shida, nafikiri mwalimu Amri Saidi sijajua kama ameshindwa kulifanyia kazi au wachezaji wameshindwa kubadilika. Kwa maana kwamba katika eneo hilo ambalo naizungumzia hapa ni katika eneo la kumalizia, kwa maana washambuliaji wake wote wanne ambao wanacheza kushoto, ambapo muda mwingine anacheza Abdalla, washambuliaji wake wa kati Kibu Dennis, Rashid Mchelenga, Pamoja na
Ndio. Ndio.
Basalim Chidiebere.
Absalim Chidiebere, bado nafasi zinatengenezwa, unaona yani ile hali ya kujiamini wanakosa nafasi, mtu anapata nafasi mbili tatu moja, ambayo kama angekuwa mtulivu au timamu mtu anapasia. Yani kile ambacho tukiona kwa Dube tutegemea tukione kwa hawa washambuliaji wa Mbeya City kinakosekana.
Sawa sawa.
Lakini pia eneo lingine ambalo limeendelea kuwasumbua, ingawa katika mchezo huo hawakuruhusu bao, ni eneo lao la ulinzi. Wamekuwa na makosa mengi yanajirudia mara kwa mara. Mwalimu amejaribu kubadilisha, mwanzoni alikuwa anaanza akina Roland Musonjo katika eneo la kiungo, akina Emmanuel Memba, lakini bado wameonekana wamekuwa na mapungufu mengi, makosa mengi sana yanafanyika katika ile eneo. Endapo watacheza na timu ambayo ipo na wachezaji timamu washambuliaji, huenda tukaja kuzungumza kitu kingine. Lakini pia kama watacheza na timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi, tutategemea kukiona hiki ambacho tumekiona kwa Mbeya City mpaka sasa. Lakini kitu kingine ambacho nitaka nikiongezee, nafikiri Mwalimu Saidi amejaribu kutengeneza akili sasa wachezaji wake, kwa maana kwamba walicheza mechi mbili za kirafiki.
Za kirafiki.
Yes. Wamecheza na Njombe Mji wakaifunga goli 3, wakaja kucheza na Lipuli wakaifunga pia kama sikosei goli 3 walifunga.
Hapo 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 hapo. Wamecheza mechi za kirafiki, wamepata matokeo.
Ndio matokeo, ndio.
Wamerejea kwenye ligi kuu, wanashindwa kupata matokeo. Wameshindwa kukiapply kile ambacho walikifanya katika mechi za kirafiki.
Ndio hiki ambacho nilikuwa nazungumza, kile ambacho nikiona katika mechi zao za kirafiki nilitegemea sasa ile hali ya kujiamini kupata matokeo mazuri, kwa maana kuna mechi za kirafiki, timu kama Njombe Mji ambayo imecheza ligi kuu misimu miwili nyuma, Lipuli ambayo imecheza ligi kuu msimu uliopita, nilitegemea kile ambacho nilikiona ambacho walikifanya katika mechi za kirafiki waje wakihamisha sasa katika mechi ya kimashindano, lakini umeona bado upepo ule ule unawakabili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu kuweza kukaa vizuri na hayo maeneo, eneo la kumalizia, kukaa na muda mwingine sio lazima kufanya mazoezi Ahmed. Unaweza kukaa na watu hata chini ukazungumza nao, jamani, hali ya timu si nzuri. Umakini, yani mwalimu kwa sababu unazungumza, wale ndio wanaingia katika eneo la kuchezea, wanaingia katika eneo la kucheza. Anaweza akakaa nao pembeni, hata wasifanye mazoezi ya mpira au nini, akakaa nao tu pembeni, akazungumza nao, au labda hiyo imeshindikana, akakaa nao akapata mipira yote, wamfunge golikipa, maybe inaweza kaongeza kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni maeneo hayo ambayo Mbeya City anawasumbua mpaka sasa hivi.
Ngale, hatutakuwa mbali na ukweli tukisema safu ya kushambulia ya Mbeya City imeonekana kuwa ni butu.
Kabisa.
Abasalim Chidiebere yeye na mlinda mlango ameshindwa kufunga katika ile mechi.
Swadakta.
Wanakwama wapi Mbeya City?
Ni unaweza ukasema labda huduma ilikuwa haifiki kwa wakati, lakini katika ile mechi iliyopita Abasalim ni miongoni mwa wachezaji ambao kama walienda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, kama wangekuwa wanalia au kujiuliza nini kilitokea, basi pengine atakuwa amejiuliza mwenyewe nini kilitokea. Yaani yeye na mlinda mlango anakosa nafasi, lakini mipira mingi ya juu imepigwa, ameweza kuiwin, lakini inapiga off, kwa maana inapiga inaenda nje, kitu ambacho kwa striker kidogo inaleta ukakasi kwenye ligi kuu. Na hii inadhihirisha kwamba kuna baadhi ya vitu pengine mazoezini inawezekana ikawa shida. Kuna wakati tunaweza tukalaumu kwamba timu nzima icheze vizuri, lakini kuna wakati unaweza kuona timu inaanza kujirekebisha kidogo kidogo. Safu ya ulinzi ya timu ya Mbeya City mechi kadhaa zimepita, ikiwa mechi na Prison walitoka bila kufungwa goli. Maana yake safu ilijifundisha, ilifanya ilifuta makosa. Mechi pia iliyopita wametoka bila kufungwa goli. Maana yake timu eneo la ulinzi imecheza vizuri. Eneo la kushambulia limekuwa lina taabu sana, kitu ambacho kinaweza kuja kuwagharimu, kwa sababu hata kama unazuia unapata alama moja, unahitaji magoli ya kufunga. Kuna wakati msimamo utaamua nani mwenye magoli mengi, nani hana goli ambaye anatakiwa kushuka daraja.
Kwa sekunde chache, Charles Abel, Dodoma wameanza kupata sare ya kwanza nyumbani, wajiandae sasa kushinda ugenini.
Itawagharimu sana Mbeya.
Rekodi ya mechi mbili ambazo Dodoma amecheza ugenini haijawa nzuri kwao, kwa sababu moja alitoka sare bila kufungana na Coast na mechi iliyofuata walikuja kupokea kwa idadi kubwa ya mabao. Ukianzia kwa namna ambavyo walicheza dhidi ya Mbeya City, wanaanza kunipa wasiwasi na wao.
Sawa sawa,
Najua kwa watu waliofuatilia ule mchezo ni Mbeya City yani kile ambacho amekisema Salama kilinifurahisha kwa sababu yani ni sahihi, kwa sababu unaona Mbeya City wanaanza kuimarika, wanatengeneza nafasi, wanafika langoni kwa adui.
ndio
Shida kubwa ikawa kwenye striking.
kwenye final third.
Kwa hiyo ile ni mechi ambayo bahati ndio iliwabeba Dodoma. Yaani ukiangalia namna ambavyo Dodoma walicheza katika mechi zao zile tatu zilizopita ambazo walikuwa nyumbani ni tofauti na mechi ambayo walicheza na Mbeya City, na hata baada ya mpira kuisha watu wengi wa Dodoma hawakuwa wanafurahia performance ya siku ile. Kwa hiyo wanakwenda ugenini sasa wanacheza na Kagera Sugar, Kaitaba, sehemu ambako tayari Kagera Sugar hayuko vizuri kwenye msimamo wa ligi.
Kaitaba.
Nadhani wanatakiwa wabadilike sana. Mwalimu Makata anatakiwa afanyie sana kazi mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo uliopita. Otherwise wanaweza kukutana na mazingira magumu ugenini.
Sawa sawa, huyo ni Charles Abel. Lakini sasa hebu tugeukie mechi ya Namungo dhidi ya Kagera Sugar ambapo mechi ilimalizika kwa magoli 2-1. Namungo akiwa nyumbani katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale Ruangwa mkoani Lindi wamepata ushindi mwingine katika mchezo wao wa sita ligi kuu ya kandanda Tanzania bara wakiwafunga timu ya Kagera Sugar. Uliutazama vizuri mchezo huu?
Yes, niliuangalia, lakini unaona Namungo amekuwa na homa za vipindi. Kwa maana kwamba yani kuna kipindi unaona hii Namungo sasa, hii ndo Namungo ambayo tulikuwa tunaitegemea au tunatamani kuiona kama katika mechi dhidi ya Kagera ambayo mtoka kuzungumzia.
Ndio.
Lakini nikikwambia Namungo ambayo imecheza leo, unaweza ukasema hii ni Namungo ambayo ilikuwa inacheza ligi daraja. Hata ligi daraja ya kwanza ilikuwa hivyo. Lakini tukija kwa mchezo wenyewe, unaona baada ya kutokufanya vizuri katika mechi za ugenini, wanarudi nyumbani wanacheza dhidi ya Kagera Sugar. Kwa aina ya mechi nilitegemea mechi itakuwa nzuri kwa maana kwamba Kagera wana kikosi kizuri na Namungo wao na pia wana timu nzuri. Nilitegemea bato ambayo inaweza kaamua aina ya timu ambayo inaweza kupata matokeo ambayo kwao watakuwa sahihi. Kwa Namungo unaona walicheza vizuri katika eneo la ulinzi, tumeweza kuona kwamba yale makosa ambayo walikuwa wanafanya away katika mechi zao za ugenini hakuja kuonekana katika mechi za nyumbani. Lakini pia unaweza kuona hata bao ambao walifungwa, nakumbuka ilikuwa ni nili hapa ilikuwa ni faulu ambayo Yusuf Mhilu alikuwa pembeni kule. Yani unaweza kusema kwamba wakati mpira unakuja yule beki ambaye alikuwa beki wa mwisho kule mawili aucheze ule mpira au amzuie huyu mtu ambaye anakuja ndani kucheza mpira. Ni faulu ambayo imepigwa, unaona mabeki kama wamekuwa wapenzi watazamaji. Inapita, Yusuf Mhilu anaenda kufunga bao lake la tatu katika mechi yake ya tatu mfululizo.
Inaonekana Yusuf Mhilu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa sana na Kagera kwa sababu sifa yake kubwa, anaonekana ni mchezaji ambaye anajua kujiposition.
Ni wazi kabisa kwa sababu Kagera mechi mbili za mwanzo Yusuf Mhilu hakuwepo. Lakini mechi yake anarudi mechi ya kwanza anacheza katika uwanja wa Kaitaba anafunga. Mechi ya pili, mechi mbili ambazo zimefuata zote anakuja kufunga ugenini, ikiwemo hii mechi ya Namungo pamoja na ambao alifunga kabla mechi ilikuwa ni mechi ya Azam. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anamhitaji na ni mtu ambaye amekuwa akiwafungia magoli mfululizo. Si msimu huu tu, msimu uliopita amefunga zaidi ya magoli 10, msimu huu mpaka sasa hivi mechi zake tatu amefunga mabao matatu. Kuna kitu ambacho unakiona kwake na unaweza kuamini kwamba hiyo kauli ambayo umezungumza hapo kwamba Namungo Kagera walikuwa wanamhitaji au wanamsubiri Yusuf Mhilu ni kweli, kwa sababu namba zinambeba.
Haya, ukimtazama mfungaji wa goli wa la Namungo, goli ambalo limewapa ushindi Bigirimana Blaise, unaweza ukamsifu kwa kile ambacho amekifanya, ama uzembe ambao ulifanywa na beki ndio ambao ulipelekea wakapata goli la ushindi katika mchezo huu Ngale?
Goli linavyofungwa lazima kuwe na mambo mawili, mmoja afanye kosa na mwingine afanye vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Namungo amekifanya, unamwangalia Bigirimana namna ambavyo alikuwa anafikiria au the way ambavyo movement ya goli ilienda, kwa sababu acha idadi ya namba wachezaji wakati pasi inapigwa ilianza kuongezeka katika lango la Kagera. Unaona namba imeongezeka, lakini the way ambavyo unamkaba mtu alafu unamwachia space.
Angalia. Kamlalia, wacha finish.
Kwa hiyo mabeki wa Kagera Sugar kuna wakati unaambiwa akili yako inatakiwa ifanye kazi sana, yani kwa haraka sana ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu, hasa katika eneo la ulinzi na hasa kwa mastrika ambao tunasema wale one chance one goal.
One goal.
Yani kwa staili ile ni wazi safu ya ulinzi ya Kagera Sugar ilikuwa imeteleza kwa maana ya
Bwana
Ni wazi kwamba Bigirimana Blaise anamkosa kukosekana kwa
kutokuwasiliana, lakini pia
Alalian.
Lusajo. Pengine pia kumechangia kwa safu hii kuwa butu kwa kipindi hiki.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia hata aina ya mabao ambayo Bigirimana anafunga ni mabao ambayo anatumia zaidi uwezo binafsi, lakini sio kupata zile nafasi ambazo tunasema ni yeye mwenyewe, yani zile nafasi rahisi za kufunga.
Binafsi.
Na ukiangalia ile goli sikuelewa Luende amemtengenezea mazingira rahisi Bigirimana, lakini pengine alikuwa anahitaji msaada wa Luende katika kumark. Umeona? Kwa hiyo
Bwana
Wanasema goli hili goli lifungwe, hakupaswi kuwa na makosa yoyote ambayo naona kama una ukakasi hivi.
bwana mimi sio kakasi. Bwana, ni vile kipindi mtu anafanya vizuri lazima naye umpe sifa yake.
Sifa yake.
Hebu angalia huyu Bigirimana wakati ule mpira unakuja, ile cross ambayo inakuja. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2007 hivi, mwaka 2008. Drogba aliwafunga Liverpool goli ya namna hii. Wakati ana mpira unakuja hivi, aliceive and goli kalipa mgongo, wakati ana turn na anatani mpira vile moja kwa moja. Angalia cross wakati inapigwa. Bigirimana amelipa goli mgongo.
Alikuwa amelipa mgongo goli.
Anamuondoa beki, kuna timing ya kucheza mpira. Mpira anauseti hapa. Wakati ana turn anafunga. Lakini pia goli la namna hii mara ya mwisho tukifuatilia, Alifunga Boko mwaka 2017, Boko akiwa na Simba, wakicheza against Tanzania Prison. Simba akishinda goli 1-0 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Ni goli la namna hii, ana turn, ana shoot.
Anaweka.
Unaweza kumsifia, yes.
Lakini kitu ambacho mimi naamini mchezaji yote awe anatumia mguu wa kushoto au mguu wa kulia, mlinzi unatakiwa kwenda kublock katika upande husika. Unajua kabisa kwamba huyu anatumia mguu wa kulia, lazima atashuti kupitia mguu, kwa lazima ukae katika hilo eneo, kitu
Ndio. Ndio.
Umefikiria mbali sana Ngale,
ambacho Kagera wameshindwa kufanya hilo.
Anajua, yuko vizuri.
Yuko vizuri eh?
Yuko vizuri.
Lakini pia tuwakumbushe tu watazamaji kwamba Peter Crouch haya ndo alikuwa magoli yake.
Peter anafunga sana lakini kwa ile
Peter Crouch
Hata Drogba.
Bigirimana bwana.
na Drogba aliwaliza sana. Bana, tuangalie tena mchezo mwingine ambapo tulishuhudia kwenye raundi ya sita ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mchezo huu wa Namungo ulikuwa ni miongoni mwa michezo migumu sana sana sana, lakini pengine Charles Abel, kabla hatujaondoka hapa, ulikuwa umekaa kimya sana. Namungo ina kama vile vipindi, wakati wengine wanasema kama mvua za daa, unaweza ukatoka nyumbani na koti ukafika ofisini jua limekuwa kali kweli kweli, au mvua ikanyesha kweli kweli.
Ikanyesha. Yeah.
Namungo wanakwama wapi hasa? Wanashinda, wanakuja wanapoteza, wanashinda, wanakuja wanapoteza.
Najua light kama kuna kitu amekisema Toby ni kitu kizuri sana. Yaani kwamba katika mpira wa miguu kitu kinachoitwa mwendelezo au consistency ni kitu cha msingi sana. Sasa inashtua kwa sababu Namungo kuna siku wanacheza vizuri. Ukiangalia kama mechi na Kagera Sugar, yani walitengeneza nafasi hii, walifanya karibia kila kitu ambacho kinatakiwa kifanywe na timu ndani ya uwanja, lakini ukiangalia mechi yake ambayo ilipita hakucheza vizuri. Sasa hili ni jukumu ambalo mwalimu anatakiwa alifanyie kazi. Yaani mwalimu lazima afahamu kwamba nini ambacho kinaiangusha timu. Unajua watu wengi tunalaumu kwamba Namungo wanamkosa Lusajo, labda anakosa watu katika safu yao ya ushambuliaji, lakini pia hata aina ya nafasi ambazo wanatengeneza kutokea kwenye safu ya kiungo bado hazijawa nzuri.
Ndio.
Nadhani maboresho makubwa ambayo Namungo anatakiwa kuyafanya kwanza ni katika eneo lake la kiungo.
Ndio.
Wachezaji wake ambao wanacheza katika eneo la kiungo lazima mwalimu ahakikishe anakuwa na wachezaji, yani anakuwa na timu ambayo haibadiliki. Yani apate wachezaji ambao yani awe na combination au safu ambayo itakuwa, yani anaamini kwamba ndio itakuwa ndio uti, yani apate ile chemistry inaendana, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi unajua Namungo ilijengwa kupitia mtu mmoja anaitwa Lucas Kikoti.
Sawa sawa. Apate cream kabisa ya yani chemistry yao inaendana kabisa. Ndio.
Yani yeye ndio alikuwa ana drive timu ichezaji, akitaka ikimbie ikimbie, akitaka icheze taratibu icheze taratibu. Lakini sasa hivi kama ukiangalia Kikoti anapata wakati mgumu sana kwa sababu namna ambavyo huduma anayopata kutoka kwa watu ambao wanacheza chini yake, viungo wake ambao namba wa chini, bado imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo mara nyingi anajikuta kuiendesha timu anashindwa, analazimika kurudi chini. Kwa hiyo nadhani lazima mwalimu amtengenezee mazingira mazuri Kikoti. Kama mwalimu anabadilika, anataka kucheza sasa kwa kumtengenezea mtu mwingine, lazima hicho kitu akiweke akilini. Lakini ukiangalia sasa hivi Namungo bado wanakosa watu ambao wanaweza wakamfanya timu icheze na kumfanya Kikoti awe katika mazingira huru. Kwa sababu lazima timu iwe na mtu. Yaani pamoja mnaweza mkawa na cream ya wachezaji wazuri, lakini lazima awepo na mtu mmoja ambaye yeye ndo anakuwa kama kwenye msikiti tunasema imamu, au kwenye kanisa tunasema askofu au padri.
Umemtaja Lucas Kikoti hapo, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaofanya mpira kuonekana ni shughuli rahisi sana. Yaani ni miongoni mwa wachezaji huwa watulivu sana. Hata pasi yake ya goli ambayo amepiga
Kabisa, na sio msimu huu tu, pasi za namna ile ambayo amepiga. Ukiweza kuangalia msimu uliopita Raliant alifunga kama si magoli mawili basi matatu namna hii ambavyo pasi alipiga katika mchezo huu wa Kagera Sugar. Lakini pia hata Lusajo aliwafunga Alliance, ni pasi ambayo kwa kiungo ambaye hana kaliba ya kupiga pasi timamu, amepiga pasi ambayo unaweza kusema vijana sasa hivi wanaita pinpoint pass, inavuka zoni moja kwenda zoni nyingine. Raliant, Bigirimana Blaise anaikuta, anashoot, anaweza kufunga. Kwangu Kikoti ni mchezaji bora na hilo amedhihirisha si katika kupiga pasi tu. Ukiweza kuangalia na ubora mwingine kuweza kufunga mabao mara kwa mara. Tumeona msimu uliopita alifunga mabao mazuri against Simba, lakini pia kwenye mechi zingine. Kwa hiyo ukisema moja ya wachezaji ambao wanarahisisha mchezo wa mpira kwa rahisi kwa Lucas Kikoti, hilo simishani na wewe wala siwezi kupinga.
Ngale kwenye goli ambalo amefunga Yusuf Mhilu, kabla ya kwenda kuitazama mechi ya Biashara na Ihefu, nani alaumiwe kwenye goli ambalo Yusuf Mhilu amefunga?
Tutarudi kule kule, wakati mnashambuliwa wachezaji wote wa timu mnakuwa walinzi, kwa maana tutawaita mabeki, lakini Mnapokuwa pia mnalinda goli lenu, lazima mumkabe mtu, msikabe nafasi. Kilichotokea Namungo amerudia yale makosa ambayo aliyafanya Azam FC, ya kwamba walikaba nafasi badala ya kumkaba mtu. Angalia mtu anatembea, anaenda, anafunga goli. Kitu ambacho unaona kabisa kikuwa ni sawa sawa kwa upande wako.
Kwanza Yusufu yuko mwenyewe kule.
Kwa hiyo yani yuko peke yake alafu wanamtazama tu.
Wewe muangalie, yuko mwenyewe.
Kwa hiyo hata movement akacha anakimbia, unajua kabisa kwamba huyu anakwenda kuomba mpira. Ni kitu ambacho kilitokea kwenye mechi ya JKT na Simba. Kagera anamuomba Miquissone niletee hapa.
Sio JKT, ilikuwa mechi na Gwambina kama
Goli la kichwa.
Na Gwambi.
Gwambina naye anaambia niletee hapa, anafunga goli.
sikosei.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia the way ambavyo kwanza pia unamsifia hata mikimbio yake aliyofanya kwamba yani hakukata tamaa, naenda na nitagusa mpira na nitafunga. Yaani anajua kabisa kwamba hapa kucheza na Mungu wako wengi, lakini hakuna ambacho alimfanyia.
Lakini kabla ile goli kuna mtu alikuwa amemark Muiru.
Tumelitazama goli
Nadhani alikuwa ni Abedi Athmani kabla mpira haujapigwa.
Wakati anakimbia yeye kumtoka Abedi kwenda kwenye eneo la mpira na kwenda kuupigia, alikuwa anatoka peke yake, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anamzongazonga. Labda hiyo video ingerudishwa nyuma kidogo tukapata kuona hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu sindo hiyo
Mtazame Mwiru alipo.
sawa, ipo na mtu
Amemaki mtu. Sasa ngoja uone mpira unavyopigwa, yule mtu ambaye alikuwa amemaki anaondoka.
Mtu anamwacha Yusufu anaondoka peke yake.
Anamwacha huyo anaondoka.
Umeona? Yaani yule Yusufu anaondoka
Mpira unapigwa,
yani
peke yake yule.
yule kule anaondoka tena.
hiyo ndo akili, hiyo ndio akili ya striker, kwa sababu ile ni kosa la mlinzi, unamwachaje yule? Yani wewe upo kwenye goli lako afu unamwacha, yani huwezi kumwacha.
na unajua ndio muuaji wenu
Yani mimi ningekuwa ni kocha yani nakulaumu.
tu. Ngale nitarudi na wewe kabla kuja kuangalia goli la Manyanya, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha turejea tena hapa kuja kutazama magoli kadha wa kadha ambayo wamefungwa katika mchezo kati ya Namungo wakiwafunga Kagera Sugar.
Naam.
Tumetazama tu baadhi ya magoli machache ambayo yamefungwa, lakini kuna magoli matatu kwa ujumla wote ya magoli yaliyofungwa tutakuja kuyatazama. Tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa. Oh, salamu alaikum bimaratan ukhra, karibu tena. Sasa tutazame round ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambapo VPL is back. Round ya 7 leo JKT Tanzania wamepepetana dhidi ya jeshi la magereza Tanzania Prisons. Mchezo huu kwa taswira ya nje mwanzoni tu ukiutazama unauona ni mchezo ambao wanakwenda kukutana wanaume 22 ambao watakuwa na ile physical battle. Mechi imemalizika kwa sare ya 1-1.
Na ilikuwa namna hiyo, ni mechi ambayo ilikuwa physically fit kwa mchezaji ambaye unaweza kuona kwamba mchezaji ambaye alikuwa hayuko fit ni wachache sana, unaweza ukawataja labda akina Adilibua hapo, akina Adamu Adamu JKT Tanzania, lakini wanaume wengi wakina Jumanne Alfazili, wakina James Masoti ni watu ambao muda wote wao wanaenda kushare tu. Yaani muda wote wanaenda kushare. Na nafikiri moja ya silaha ili uweze kucheza timu hizi za jeshi au timu hizi za taasisi ya namna hii, lazima uwe na utimamu wa kimwili, na ndio hicho ambacho kiweza kutokea katika mchezo. Goli ambao walifunga Prison ni kona ambayo Jumanne alikwenda na urefu wake, alitumia vizuri urefu wake, anaenda na shoot kichwa, anaenda na anaupiga mpira kwa kichwa akiwa mwenyewe.
Mchezo huu
Ni goli zuri, unaona ni utimamu. Angalia wakati anaenda unamuona kama mtu ambaye hayuko mchezoni. Ni kama mtu ambaye hataki kuhusika au husike na tukio. Yes, kona inapigwa katika msitu wa watu, anatumia urefu wake, anashuta, anafanikiwa kuweza kufunga goli zuri. Lakini pia hata goli ambalo unaona huyo, yes, analuka kwenye msitu wa watu akiwa mwenyewe kabisa anafunga. Wachezaji wa JKT Tanzania wakiwa kama wapenzi watazamaji. Lakini pia kwa goli ambalo walifungwa Prison ilitokana na kitu kimoja. Kwanza baada ya Prison kupata bao hilo katika kipindi cha pili dakika za 70 kuelekea mwishoni mwa mchezo, baada ya Tanzania Prison kupata bao, JKT Tanzania wao katika dakika za mwishoni walikuwa wanapiga sana pressure langoni kwa Prison.
ndio baada ya JKT kupata goli hili
Walifanya mashambulizi mengi sana. Miongoni mwa wakati wanafanya mashambulizi, Prison wao walionekana kama kushindwa kuhimili yale mashambulizi. Muda mwingi wakienda kushambulia, mipira anapotea.
ndio
Mashambulizi yalivyokuwa mengi langoni kwao, ndio ikaja ikatokea shambulizi moja, Daniel Yanga anaenda kukatwa kuchezewa rafu katika eneo la hatari. Mwamuzi anaamuru kwa penati, JKT Tanzania wanasawazisha.
Charles Abel, pengine tukirejea kwenye goli hili ambalo tumetoka kumsikia mwenzetu hapa Toby akiwa anazungumza, makosa yalikuwa wapi hasa? Ukiangalia goli namna ambavyo limefungwa, mfungaji wa goli anavyokwenda kufunga na safu ya ulinzi ambayo ina dhamana ya kulinda lango la mlinda mlango goli lisiingie, makosa yalifanyika wapi Charles?
Yani wachezaji wote ambao walikuwepo katika eneo la hatari la JKT wanapaswa kulaumiwa kwa makosa ambayo walifanya, ikiwemo na golikipa Jeremia Kisubi.
Ndio. Ndio.
Unajua kwa aina ya uzuiaji wetu Patrick Muntari, aina ya uzuiaji wa timu nyingi za Tanzania katika mipira ya kona na mipira ambayo hii ya kutenga imekuwa ni shida sana, kwa sababu tumekuwa yani wamekuwa wakiwaruhusu.
Muntari. Ndio.
Yani unajua katika kona jambo la kwanza la msingi ambalo kwa nature ya viwanja kama vyetu ni kutembea na, yani man to man.
Ndio.
Yani bado hatujana na wachezaji ambao labda wana ubora wa kucheza kwa yani kuzuia wanasema zono.
Man to man.
Sasa ukiangalia Jumanne Elfadhili ndiye mchezaji ambaye katika kimaumbile ya wachezaji wa Prisons ndio mchezaji ambaye height yake, yani kimo chake sio mchezaji ambaye unaweza ukasema sio tishio katika mpira wa kona.
Ndio.
Kwa hiyo nilitegemea mchezaji mmoja wa JKT ambaye labda ana kimo cha kinachoendana na Elfadhili au hata kinachomzidi angeweza kummark, kwa sababu ni mmoja, yani unaposhambulia yani ana height ya kutosha lakini ukiangalia anaruka yuko free.
Elfadhil ana hate ya kutosha, ni mrefu, ametulia.
Maana yake kwamba ukuta wa JKT haukuona hatari ambayo angeweza kuileta langoni mwao. Sasa hivi haya ni makosa ambayo wanayarudia, kwa sababu ukiangalia katika mchezo dhidi ya Simba walifungwa magoli mawili yaliyotokana na aina hiyo mipira.
Simba ndio.
Na matatu kutokana na mipira mitatu.
Ule mpira ambao ulipigwa kichwa Ngale ulikuwa ni kichwa kizito sana kiasi kwamba mlinda mlango ulimshinda wakati anaucheza, au ni makosa ya mlinda mlango kwa maana ya angeenda akapunch kwa kupiga ngumi pengine ingekuwa ni faida kwake, ama ule mpira ulikuwa una uzito na ujazo wa kutosha?
Umeuliza maswali mengi hapo kwa wakati mmoja. Ukiangalia the way ambavyo mpira umepigwa, yani mpaka unamfikia mlinda mlango, alikuwa na uwezo wa kupunch
Mlinda mlango angalia wa kupunch.
Kule Salama.
na subiri,
Ngoja kwanza.
Ngoja tuione, tutazame wote hapa.
subiri, subiri.
Sawa
Tuangalie.
Tunaona wote.
sawa sawa.
Alikuwa na uwezo wa kupunch. Mpira unapigwa huo. Alafu lundo wachezaji wako pale wanamzonga zonga. Na hakuna hata mmoja ambaye alikwenda kumsukuma labda kwenda kumgasi yeye asitake mpira. Huo mpira umeenda, umeona? Ameugusa.
Una punch yule.
Alikuwa na uwezo wa kuupunch na kuutoa nje, ukawa ni dead ball ambao wakaugombea wachezaji wenzake.
Ule ni kupiga ngumi tu kabisa. Utazungumza.
Yani either wagombea wachezaji wa JKT ama wa Prison, lakini yeye ameshindwa kufanya hivyo. Maana yake sasa hapo unakuja kupata majibu, je, haukujaa mikononi au ulifika lengo lake lilikuwa ni nini?
Au lengo lake lilikuwa kufanyaje?
Kwa hiyo unaona kosa ambalo amelifanya ni mpira umeweza kuugusa. Kwa nini usitumie nguvu kubwa kuupunch ule mpira?
Uondoke.
Lakini ndio siku kufanyia mimi tena teleza. Goli likapatikana.
Naona hapa mlikuwa mnavutana kidogo na ndugu yako Toby.
Tulikuwa tunaweka
Hebu wekaneni sawa wenyewe kwa wenyewe sasa.
mimi kwanza scenario ambayo amezungumza Chazi, amezungumza Salama, zote ni scenario sahihi kabisa.
Salama. Angalia iko kichwa.
Yes, kwa mazingira ya kawaida wewe ndo unapiga kona. Sisi ndio tunashambulia.
Ndio.
Mimi, Chazi na Salama.
Na Salama ndio.
Mabeki wa timu pinzani hapa ndo mpira labda mpira wa juu ambao unapigwa. Unafikiri nani wa kwanza anatakiwa kukabwa hapa?
Kati wewe ni wa kwanza.
Kwa sisi watatu. Mimi ni wa kwanza sunana na urefu wangu, si ndio?
Wewe ni wa kwanza. Wewe ni wa kwanza.
Sasa kosa la kwanza lilifanyika hilo. Au mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kumkaba ni huyu kwa sababu ndo yes.
Si kwamba hawa wafupi sana.
Sio, tunazungumza tu kwa mfano ili watazamaji waweze kuelewa. La kwanza. La pili, credit kwa huyu ambaye anapiga kichwa.
Ndio.
Wakati mpira anaopiga kichwa, upande ambao alipiga kichwa, goalkeeper ndio upande ambao alikuwa anatoka. Yaani ukimwangalia yule Patrick, tukipata ile video vizuri, yule Patrick Muntari wakati upande ule yeye anatoka, yes, angalia kule ambako yuko sasa hivi. Wakati anatoka kule, yes, anarudi anakuja huku, ndio mpira unaenda kule.
Sawa sawa, ndio.
Na kwa mazingira ya kawaida sisi binadamu viungo vyetu tunavijua. Wakati unakuja hivi, kuchange direction kwa sekunde chache kurudi katika mazingira yale.
Stretch.
Yes, u stretch, yani ucheze ngumi, yani ucheze kwa mazingira. Angalia kule wakati anatoka, kule alipotoka ndio boli limeenda kule kule.
Charles, nataka kujua kitu kimoja. Umbali wa alipokaa Patrick Muntari wakati anatoka mpaka aliposimama mpira unakuja unapigwa. Yeye kwa height yake mpaka anagusa ule mpira. Maana yake alikuwa na uwezo wa kufa. Mechi tutakuja kuitazama hapa mechi ya
Yaani unataka kuniambia kwamba
Sasa hapo tunapokuja ndio tunapokuja kwenye weakness ya wachezaji wetu, kwa sababu kuna kuwa na training, mazoezi ya unyumbulifu wa mwili kwa goalkeeper. Yaani haina maana kwamba eti wewe ulikuwa unasogea kulia, eti mpira ukamshwa kushoto basi ufungwe.
Mimi
as long as
Hapana,
sijasema hivyo. No, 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 no.
umeugusa mpira, kwangu mimi ile ni kosa la goalkeeper.
Kwa sababu ukiangalia anachokisema Salama ni sahihi.
Nataka niweke sawa.
Unaona Muntari anarudi kabisa usawa ule na ambao mpira umepigwa.
Nataka nisubiri kidogo, angalia Charles,
Yaani kwa nini Muntari asibebe lawama katika hili? Yaani sawa Jumanne Elfadhili ametimiza wajibu wake, kapiga kichwa upande ambao Muntari alikuwa ndo ashaondoka.
Ameenga engo nzuri, sawa.
Mimi naweza nikaungana na Charles.
Lakini tunaona Muntari anarudi kuelekea upande wake wa kushoto tena.
Charles, mimi naweza nikaungana na wewe na Salama na nikawa against na Toby kwa sababu ukiangalia ule umbali ambao alikuwepo mlinda mlango na ule mpira ulipoenda, Hapakuwa mbali kwa kiwango hicho.
Yeah.
Ndio.
Kama alifanikiwa kuucheza na mikono ukaingia kambani, kwa nini asiucheze na ngumi ule mpira uondoke kwenye eneo la hatari?
Ndo narudi hapo. Konda kwenye mbele golikipa mpira anataka ukamata hivi kwa mikono au alikuwa anaenda kucheza?
Ndio maana nikasema akiucheza upunch.
Alitaka kudaka, angetaka kucheza angedive yule.
Alitaka kudaka.
Sasa
Jamani.
Angedive yule.
Tobi, kuna nyingi za sema.
Tobi tunapozungumzia goalkeeper, unajua kuna tofauti kati ya
Muangalie video hii. Anataka kudaka ule mpira.
Hiyo.
Yaani
Jamani.
Sikiliza.
huyu angetaka
Subiri, subiri. Muangalie ule mpira. Angalia wakati kona anapigwa.
alitaka kudaka huu mpira.
Bwana, labda mimi macho yangu hajatoa ushirikiano vizuri.
Mimi sikiliza. Mimi siamini kwenye kudaka mpira.
Ngoja tuone tena hiyo
Nachokiamini
Kudaka.
video.
kwenye kuugusa mpira kuutoa nje.
Mimi kudaka hapana.
Ninaamini hivyo.
Mimi kuna
Ngoja tuone hiyo video.
ngoja kwanza irudie.
kudaka, angalia. Yule atakwenda kudaka.
Yule anataka kudaka yule, anataka kudaka
Na
Jamani.
yule.
ameugusa.
Tobi anataka kudaka yule bwana hapana.
Kuna kudaka.
Ile clear kabisa anataka kudaka bwana Tobi bwana.
Mimi bwana.
Ya yule anataka kudaka bwana.
Mbona kama unamtetea, una ajenda ya siri?
Mimi sina ajenda naye. Mimi sina ajenda naye, lakini
Yule anataka kudaka bwana. Yaani yule alifariki bwana.
sikia, mimi hapa, mimi naungana na wenzangu wanachokisema.
Tobi.
Yaani sikataa tangu mwanzo nasema sikataa wanachokisema.
Ule mpira bwana angeupiga tu ngumi.
Ni sahihi. Niruhusu basi na mimi nizungumze. Ni sahihi ambacho wenzangu wanakisema.
Kawai, endelea.
Lakini kwa mazingira yale golikipa ameenda kucheza ule mpira, si ndio?
Twende kwenye goli la kusawazisha. Tutarudi tena hapo. Tuangalie goli ambalo wamesawazisha Tanzania Prisons wa Jela Jela.
Ndio.
Goli lao la kusawazisha, mazingira hayo hapo mwamuzi amefunika.
Ni kabisa ni penalti ambayo ilikuwa ya uhalali kabisa, kwa sababu muda huo hao Prison walipigwa pressure nyingi sana, ndio maana walishambuliwa muda mwingi sana. Ilifikia kipindi kwenda kosa hili ambalo walienda kulifanya. Unaona mabeki wawili wanaenda kumkaba Ayubu, wanaenda kumkaba Dani Lianga. Dani ameuchukua wakati anahangaika kuweka mpira katika mazingira sahihi, ameuweka yani ameuweka katikati ya mabeki wawili. Wakati anapita yupo kwenye speed ya kupita katikati ya wale mabeki. Wale mabeki wote wakashindwa kucheza mpira, wakaenda kumvamia Dani. Kwa hiyo nafikiri mwamuzi binafsi au kwa maono yangu mimi ameamua penalti sahihi kabisa ambayo JKT Tanzania wakatumia vizuri kuweza kusawazisha bao.
Unajua
Cheza hapa ilikuwa ni dhahiri penalty ya wazi hii ambayo wanapewa.
yani hii ilikuwa ni penalty dhahiri kabisa. Mimi kilichonishangaza au kunisikitisha, yani kulikuwa na sababu gani wale mabeki kucheza ile rafu?
Ndio.
Kwa sababu ule mpira mtu ambaye alikuwa ameenda kumchezea rafu hakuwa anaelekea golini.
Okay.
Yaani kama uliangalia vizuri tukio, Dani alikuwa yani anaelekea pembeni.
Dani Ruben Lianga.
Yaani mpira umeshaondoka katika eneo ambalo ungeweza kuleta hatari. Unajua mpira wote ukiwa kwenye box kweli una hatari, lakini tunaangalia ile kiwango cha uhatari kwa sababu tayari kulikuwa na walinzi wa Prisons wameshaenda kukava katika goli lao.
Sawa sawa.
Lakini cha ajabu Chona kaenda kamkumba mtu, kaja tena Muyambi naye kamkumba mtu.
Timu ya jeshi lazima uwe fiti kaka.
Hapana, yani unajua kuwa yani tena
Kwa hiyo kama walikuwa wanaitafuta ile penalty, yani wao ndo wameitafuta. Na sio kwamba ni pressure ambao walikuwa wanapigwa, angalia namna ambavyo walikuwa wanakwenda kushambulia Dan Ruben Lianga.
Ni miscommunication, yani kutokuweza kuwasiliana tu.
Bwana yule jamaa kwenda kumpushi.
ni mpira ambao ulikuwa yani hata bila kumgusa, yani sikuona kama ulikuwa na uhatari kiasi.
Lakini alikuwa tayari ameshaingia kwenye yadi ya 18. Licha kwamba
Alikuwa
Bwana wanaume wameenda kumpushi kweli.
ashaingia kwenye 18 unajua.
yani angalia uelekeo wa mpira. Angalia uelekeo wa mpira, yani angalia uelekeo wa mpira na eneo ambalo foul imetonde. Yani ilikuwa inaelekea kwenye yani pembeni ya ile sita. Yani
Angalia muone Lianga ana receive hapo, kashaingia ndani.
Na idadi ya namba pia wao walikuwa inawabeba Prison.
Bwana
Yani idadi ya namba pia Prison ilikuwa inawabeba kwa sababu kama mpo wawili, mwenye mpira ni mtu mmoja, mmoja anamzonga, ameelekeza kule mpira pembeni, si ndio?
Salama unasemaje hapo?
Lakini wao maana yake hawakuwasiliana, ndio maana watu wakaenda kumvamia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, namba ilikuwa inabeba wao, kwa maana ya kama wao wasingeupata mpira kule alikokuwa anaelekea mpira, kwa mchezaji mwingine wa JKT alikuwa anakuja, maana yake angeupiga kuelekea ndani, huku kuna mtu mwingine wa Prison alikuwepo. Kwa hiyo unaona, sidhani kama ulikuwa na madhara makubwa kiasi hiko.
Unamsifu nani kwenye hili tukio? Walinzi ama Daniel Ruben Lianga ambaye alikwenda kuwachachawiza na wenyewe wakachachawa?
Daniel Yanga, ukiwa mshambuliaji kuna wakati hutakiwi kukata tamaa. Na mshambuliaji yule wa Gwambina, Meshak Gabriel, nafikiri ndio babake Gabriel, alifunga magoli mawili kwenye mechi ya kwanza, Gwambina anapata ushindi.
Ndio.
Yule kijana ana instincts za akiupata mpira, hata kama alikuwa ameupa mgongo goli, lazima ageuke na aelekeze mpira anakotakiwa kwenda kushambulia. Sasa mshambuliaji ndio kuwa na sifa ile, kwa maana ya nazongwa lakini naelekea huko huko, kitakachotokea na kitokea, maana yake umefaidika na penalty ambayo wameipata na mpata alama moja akiwa nyumbani.
Ahmed.
Kwanza hata Dani alivyojilegeza. Unajua unapokuwa kwenye eneo la 18.
Hii ndio penalty yao eh?
Ahmed, Wakati tunamzungumzia Yusuf Soka kama mchezaji mkomavu, alipiga penalti ya mazingira ambayo unaweza akasema sisi wote, Charles kasema hapa salama, wewe mimi, kwamba hata angerudia mara tano kwa mazingira yale angekosa, si ndio? Mchezaji mzoefu Jabiri Azizi Stima unaweza akasema kama amuonesha kwamba sisi wazoefu katika matukio muhimu au matukio ambayo mazingira, sababu angekosa hii penalti sababu ilikuwa dakika za jioni, kama siku ilikuwa ni kwa 80 na kitu hivi. Unamwona Jabiri Azizi anaenda anaonesha utimamu, yes, anaenda kufunga.
Penalti moja nzuri sana
Hiki ambacho ndio tutakiwa tukione kwa Yusuf, uzoefu aliokuwa nao, yes, amecheza nje.
kwa Yusuf Soka, mshambuliaji wa Coast. Tutakwenda kumtazama leo pia hapa
Lakini pia Tobi, hii penalty wakati inapigwa, hebu mtazame la mshika kibendera.
Ndio.
Yaani mshika kibendera macho yake yapo golini.
Ndio.
Tofauti na ule wa mwanzo. Yaani hata ukiangalia, yani pigo likirudiwa, yani unaona kabisa, yani tena ukiangalia tena mshika kibendera mwenyewe ni mwanamke. Yaani kiukweli mimi na kwanza nampongeza. Mtazame mshika kibendera concentration yake, jinsi ambavyo alivyokuwa anamtazama golikipa na anatazama, yani mtazame. Yaani unaona kabisa adili nao wachezaji wa huku wala adili na mpigaji. Yaani macho yake yapo langoni, vitu ambavyo sasa ndo kosa ambalo lilifanyika katika ya KMC na Coastal Union.
mechi ya KMC na Coastal Union ya Tanga. Haya, hebu tuhame hapo na sasa tukaitazame mechi nyingine ambayo imepigwa hivi leo kwa mara ya kwanza kabisa, na pengine Mtibwa ikicheza wakiwa hawachezi na aliyekuwa kocha wao wa zamani. Mbona mmefurahi sana?
Mimi ni Morogoro nyumbani bwana. Na tunakaa kabisa vikao vyetu jamani, Mtibwa ndo hivyo tena.
Bwana Mtibwa Sugar leo wamepata ushindi wa goli 1-0 wakicheza dhidi ya Namungo. Vijana hawa wachimba madini kutoka kule Namungo Ruangwa mkoani Lindi wamekubali kibano cha bao 1-0 dhidi ya wakatamiwa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mtibwa wanapata ushindi, Zuberi Katwila akiwa ametimkia Ihefu.
Kwa mchezo wenyewe kabla ya kutaja katika ile eneo la Zuberi kuondoka, unaweza kuona kwamba Salum Kihimbwa unaweza kusema ndo alikuwa kama man of the match kwa sababu kwamba licha ya kuhusika katika hili goli, kwa maana penalti ambayo alienda kupiga yeye mwenyewe, lakini pia penalti ya faulu ambayo alienda kuchezewa. Ni mpira ambao unaona, tukipata ile video vizuri, unaona wakati anapokea ule mpira ameuweka mbele, ni utimamu ambao yaani kama amemlazimisha beki wakati anaenda, yes, hii hapa nachozungumza mimi, wakati amepokea hapo anauweka mbele, kwa beki ambaye labda ni mtimamu angeenda tu kumsumbua, yani kumsumbua, kwa sababu kwa mazingira ya kawaida Kihimbwa sidhani kama angeuwahi ule mpira. Ushafika kule, umeona kule umefika, lakini Carlos Protas unaona anauvamia mwili wake, wakati anauvamia mwili wake mkono wake Carlos upo katika bega la Kihimbwa, lakini pia Kihimbwa wakati anakimbia mguu wake mmoja ukaenda kujigonga kwa Carlos.
Ndio.
Kwa hiyo mwamuzi akaamuru kwamba ni penati ambayo Kihimbwa alienda kupiga penati kama ambayo alipiga Jabiri Azizi. Lakini kwa mchezo wenyewe tumetoka kuzungumza mwanzo, Namungo ni watu ambao kama umezungumza nini, mvua za daa, mvua za daa.
Kama homa mvua za daa,
Unatoka nyumbani na koti, unafika ofisini jua kali.
jua kali
Ndio hiki. Wamecheza vizuri mechi ya Kagera Sugar nyumbani.
ya Kagera Sugar nyumbani
Tulitegemea kile watakuja kukihamisha katika mechi dhidi ya Mtibwa.
ya Mtibwa.
Lakini unaona leo wamekuja tofauti, labda sijui mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya, sababu katika mchezo wote tumeona akicheza kama mtu Haruna Shamte ambaye katika mchezo wa Kagera alicheza Mizabale, hakucheza vizuri hivyo. Unaona Mtibwa Sugar kipindi cha kwanza alionekana kama kuhangaika, lakini kipindi cha pili wamekuwa vizuri. Lakini pia mabadiliko ya benchi la ufundi tumeweza kuona hata timu nyingi nje. Unaweza kukuta labda timu inafanya vibaya mfululizo, anapokuja anabadilishwa kocha mechi ya kwanza, mara nyingi sana kwa sijui ni motisha au hali inabadilika, timu unakuta anakuja inafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema
Charles Abel pengine ni mzoefu huyu na ni mkomavu, anaweza akatusaidia kujibu hilo swali. Mtibwa Vincent Barnabas anakaa katika benchi la ufundi kama kocha mkuu kwa mara ya kwanza hivi leo, na Mtibwa inapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo. Pengine timu inataka kutuonyesha kwamba ni wakati wa kusema kabisa kwamba mwalimu hakuwa na maelewano na wachezaji.
Hapana. Yaani kwa ushindi ambao Mtibwa ameupata leo, rafiki yangu Vincent bado kazi kubwa anayo.
Anayo.
Kwa sababu shida kubwa ya Mtibwa
Ndio.
baada ya kuifunga Gwambina, baada ya kuifunga EF, ili struggle. Imecheza idadi kubwa ya mechi mpaka leo ndo tunakuja kuona imepata matokeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado yani mimi nasema na mitihani mikubwa, kwa sababu ukiangalia hata aina ya ushindi ambao leo kaupata ni pigo la penalty, ambayo hiyo penalty yenyewe kama Protas angetumia akili ilikuwa isingepatikana ile pigo.
Umeupata penalty, ndio.
Kwa hiyo bado ile changamoto ambayo Mtibwa ilikuwa inagharimu hata leo pia tumeiona.
Lakini tusimbeze Charles Abel, maana wanasema pigo la mtu mpaka anaangushwa anakotuliwa kuwa penalty, alikuwa anakwenda kufunga wewe.
Yani unajua ngoja nikwambie. Lakini swala sio kila penalty mtu anaenda kufunga, sababu ukiangalia ule mpira Tobi kaelezea vizuri sana. Yaani ule mpira Kwanza style ya utulizaji ya Kiimbwa, mpira alishauondoa kwenye, yani alishawapa advantage Namungo.
Unaenda nje kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kitu kimoja, yani tusimwaminishe vitu vikubwa Vincent.
Vincent Barnabas.
Yani lazima tumwambie ukweli kwamba pamoja leo kapata timu imepata ushindi, bado ana kazi kubwa sana ya kuitengeneza timu, itengeneze nafasi, lakini pia iwe na mwendelezo wa matokeo.
Naona kama Salama ametazama tofauti na wewe.
Mimi natazama tofauti kidogo kuhusiana na swala la Mtibwa. Kitu ambacho mimi naamini, ukipoteza ushawishi kwenye chumba cha kubadilishia nguo, lazima itakuja kugharimu.
Unapata ithibati wapi kusema kwamba Mtibwa wamekosa ushawishi kwenye dressing room?
Kuna baadhi ya movement au baadhi ya maamuzi ambayo unaona wakiwa uwanjani wachezaji. Tunasema kuna wakati unatakiwa umsome mchezaji kwa kumtazama.
Ndio.
Kwa mfano kwenye ligi ya wanawake, hii inajitokeza sana, ni the way ambavyo wanafanya warm up.
Eneo lako hili.
Yes, wakiwa wanafanya warm up, wakiwa wanaingia, wakiwa wanacheza, wanakupa lugha ya ishara kwamba hawa.
Turejee kwa Mtibwa.
Yes, turejee kwa Mtibwa.
Kwa nini unafikiri kwamba Mtibwa walikuwa wanakosa mawasiliano mazuri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Yes, angalia the way ambavyo leo wamecheza. Achana na Charles kusema kwamba timu haijacheza kwa mvuto ule. Ila kitu ambacho mimi naamini walikuwa wakiwa na mpira wanakupa mindset kwamba tunakwenda kufika katika eneo husika, kwa maana ya the way ambavyo tunakwenda kushambulia, tuko na nini kwa wakati.
Ndio. Sawa.
Ule uchangamfu wa timu umenipa kitu cha kufikiria kidogo kuhusiana na Mtibwa kwamba mwalimu alipoteza ushawishi wa chumba cha kubadilishia nguo. Lakini mwangalie Kiimbwa, hata kama control yake ilikuwa ni chumba na sebule akiwa ndani ya penalty area, ila ameweza kucheza na mindset ya mabeki wa Namungo, kitu ambacho washambuliaji wengi wameshindwa kuwa waongo, ila ameweza kudanganya na ameweza kushawishika akaweza kupata penalty.
Wanamungo. Mwongo mwongo sana huyu, amedanganya mara nyingi sana hata wakati wanacheza na Simba nafikiri uliona eh? Lakini mwamuzi nafikiri alikuwa anafunika funika mara nyingi.
Lakini kwa pale hajadanganya.
Lakini aliziomba
Lakini
Pale
Kwa hiyo hajadanganya.
hapa zile za Simba anaweza kusema hapa hajadanganya.
hajadanganya. Huyu ni msumbufu kwenye anavyocheza, ni msumbufu. Kwa hiyo anaposumbua
bwana, ushakumwona Ashley Young alivyokuwa anacheza? Ashley Young na una anadanganya.
Ashley muongo.
Sasa unaposema wewe Salama, wewe hapo tunapokuja kuna nini tena umenikumbusha kitu kizuri sana.
sawa.
Mechi na Simba zilipatikana faulo za staili hiyo, lakini zenyewe zilikuwa ni nje ya box.
Nyingine mbili mwamuzi alikataa, lakini
No.
Mwamuzi alikataa.
mbili ndani ya box.
Unajua
Lakini ni matokeo ya hivyo hivyo, Mtibwa alikuwa anaelekea kwenye zoni ya Simba.
Kwenye box.
Kwa hiyo kile ambacho
kuna jambo moja.
Subiri kidogo amalize.
yani utofauti wa kile na hiki ni kwamba leo imekuwa ni penalty, wameweza ku maintain wakashinda.
Turudi pale kwa
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba yani sijapata uhusiano wa kwamba mwalimu aliyepita, sitaki kumlaumu,
kocha. Yaani
Zuberi Katwila.
aliruzi vipi control ya dressing room.
hiki ambacho kinatokea, mimi ninachoamini ni kwamba pengine mwanzo mzuri wa maendeleo ya Mtibwa kuelekea katika mechi zinazofuata.
Lakini Toby alizungumza vizuri kwamba mnapobadilisha mwalimu wachezaji mnakuwa mna ari ya kutaka kumuonyesha kwamba tuko sawa sawa. Na Vincent amekaa na timu, nakumbuka alikuwa ni kocha msaidizi huyu ya timu ya vijana.
Kwanza alianza na timu ya vijana, lakini alikuwa mchezaji. Yaani hivyo viunga hapo anavijua. Alikuwa mchezaji, amecheza kwa muda mrefu Mtibwa, timu ya taifa, baadaye kuja kuwa kocha timu ya vijana, akachukua mataji, lakini msimu huu ametambulishwa kama kocha msaidizi, amekuja kuwa kaimu kocha mkuu kwa sasa. Kwa hiyo huenda labda kuna vitu amezungumza, wachezaji wangu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, tuende tukafanye tuone na kwaje, na hicho ambacho kimebarikiwa kime
Kwa sekunde chache tu, kama sio tano basi ziwe sita, gari la Mtibwa limewaka.
ndio. Mapema sana kuweza kusema gari la Mtibwa limewaka.
Tuondoke hapo moja kwa moja tukawatazame wagosi wa kaya na wenyeji wa barabara ya 11 pale mkoani Tanga. Leo wametakata kwa ushindi mnono kabisa magoli 3-0 dhidi ya Biashara United ya Mara. Coastal wanapata ushindi mnono tangu kuanza kwa ligi raundi ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Charles Abel, Coastal sasa ndio wameanza ligi rasmi eh?
Hapana. Ingawa naona kama matokeo ya leo yanasaidia kuongeza kuwajenga kisaikolojia na kurudisha ile ari ya upambanaji.
Momentum au ari,
Unajua tunarudi pale pale. Changamoto kubwa ni mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya. Walianza vibaya, wakaja wakapata ushindi dhidi ya JKT.
consistency.
Baada ya hapo wakadrop tena. Kwa hiyo kimsingi Mwalimu Mgunda naye ana changamoto hiyo kwamba timu inatakiwa iwe na mwendelezo wa ubora. Lakini kitu ambacho kinanipa matumaini kidogo kwa Coast ni safu yao washambuliaji sasa imeanza kufunga.
Ndio.
Unajua walikuwa na struggle sana kwenye ufungaji, lakini pia leo tumeona kwamba safu yao ya ulinzi namna ambavyo ilikuwa imejaribu kwa kiasi fulani kuimarika.
A super turn from Messi.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanaleta matumaini kwamba Angalau zile changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili katika mechi zilizopita wameanza kuzitibu, ingawa bado tatizo kubwa linalowagharimu ni walinzi wao wakati.
Ndio. Ndio.
Bado wanaonekana experience inawaangusha,
Central defenders bado wanawagharimu Coastal.
wanawaangusha, lakini pia mawasiliano baina yao imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza pamoja muda mrefu wanaweza ikawasaidia, ingawa pia ile kimo cha ule beki mmoja wakati ile rasta
Safe. Safe wanaita.
Bihaki, Saif Bihaki.
Safe yake.
Safe.
Ngale, hebu tuyatazame magoli ya Coastal Union ya Tanga leo. Goli la kwanza, mfungaji kama anamwambia mwalimu, nilikwambia nitafunga, nitafunga, nitafunga.
Nitafunga.
Amefunga kweli goli la kwanza. Makosa ni ya nani katika goli la kwanza ambalo Coastal Union ya Tanga wanalipata?
Goli na simulizi nyingi. Angalia mpaka Tobi akasema super turn from Messi, na mzungumzia
Hili lilikuwa la pili.
Ile la pili.
goli la pili.
Lile la pili super turn. Hili ni goli la pili. Oh, goli la kwanza.
Goli la kwanza
Oh, goli la
Hili la kwanza.
bwana.
kwanza eh?
Yes.
Yeah.
Sawa.
Isa Abushe.
Limeenda kugonga nguzo kule.
Na nguzo ni goli zuri sana, alafu nasema naweza kusema hata goli dume aweza kulita hivyo kwa sababu kama alikuwa linatoka kwenda kugonga mwamba, ngoma inaingia ndani. Lakini angalia maelewano ya wachezaji wa Coastal Union. Angalia namna ambavyo pasi zinapigwa, lakini unakaa katika maeneo husika, maanake unaona viwanja vya mazoezi vimezaa matunda, goli limepatikana.
Ndio.
Lakini safu ya ulinzi ya Biashara pia leo haikutulia.
Ya Biashara United.
Unamuona Maji ni Mangalo alikuwa anapata tabu sana kupea pacha na wachezaji wengine. Angalia sio tu goli hili, mpaka goli la pili ambalo wamefungwa na goli la tatu ambao wamefungwa, unaona kabisa ni watu ambao wameshindwa kuwa na maelewano mazuri.
Ndio.
Idadi yao ya namba inakuwa kubwa wakiwa katikati, wanapozidi kushuka chini inazidi kupungua. The way ambavyo wanaweza kucontrol mashambulizi au kuhandle pressure kidogo imekuwa shida, hasa katika mchezo wa Coastal Union.
Twende kwenye bao la pili. Vijana wa Francis ama Francis Baraza kama vile wamepuyanga leo kwenye safu ya ulinzi.
Ndio.
Aina ya magoli ambayo yanafungwa, lawama unampelekea nani?
Yanafanana.
Mbona kama yanafanana fanana hivi?
Yes, ukiweza kuangalia ni magoli ambayo kwa leo utawataja masenta beki wote wawili kwa maana Abdul Majidi Mangalo pamoja na Hamadi Kuku. Hamadi ndo mtu ambaye unaweza kusema amehusika kwenye, ukiondoa lile goli la kwanza, goli lile la pili na la tatu. Wakati mpira huu unapigwa, sijajua Hamadi alitaka ucheze kwa kisigino, alitaka kuuluka au hakujua kama mpira tayari umeshafika mguuni kwake. Kwa sababu unaweza kuona kabla Raidhini hajafunga mpira Hamadi umemgonga nyuma mguu wake wa kushoto. Nadhani kuna picha moja ya marudio hapo tutaipata vizuri. Umemgonga nyuma mguu wake wa kushoto. Raidhini anaukuta, anaweza kufunga bao zuri kabisa. Kwa kwanza makosa hayo ambayo ameendelea kufanya na safu hiyo ya ulinzi Abdul Majidi pamoja na Hamadi, lakini pia ubora ambao leo Maji Mengi ametuonesha pamoja na Raidhini. Angalia hii, angalia wakati cross inapigwa, huyu Hamadi mpira unamgonga nyuma pap, umeona umemgonga katika mguu wake nyuma. Sasa hakujua kama mpira utafika mguuni, alitaka kuuluka au alicheza vibaya. Lakini pia utulivu huo, mpira unamgonga Hamadi huo unamkuta yes, Raizin ana shoot na mguu wake kushoto.
Raidin Hafiz
Kwa credit kwa mfungaji, build up ilikuwa nzuri, lakini makosa kwa safu ya ulinzi ya Biashara.
ya Biashara.
Lakini pia nizungumze kidogo tangu Biashara wamefungwa na Simba magoli 4-0 katika uwanja wa Taifa.
Ndio. Ndio, uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Uwanja wa Benjamin Mkapa, kumradhi. Hawajapoteza tena. Na golikipa wao Daniel Mgore aliondoka na clean sheet. And tangu mechi hiyo hawakuruhusu tena bao lingine lolote. Yaani hawakuruhusu tena bao. Wamekuja tena kuruhusu bao katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Kwa mpaka sasa hivi wameruhusu mabao 7 katika mechi mbili ambazo ilikuwa ya Simba pamoja na Coastal Union.
Na taarifa tu ikufikia mtazamaji wa dakika 90, kabla ya mchezo kulikuwa kuna tambo kwa makocha wa timu zote mbili, kila mmoja akimtambia mwenzake kwamba leo wanakwenda kuoneshana shughuli, na kweli dakika 90 zimeamua na tumepata kuifahamu siri ya sifuri. Coastal Union ya Tanga wamepata ushindi wa magoli 3-0.
minyama tu.
Charles Abel, hebu tumalizie kidogo goli la tatu pale, kwenye goli la tatu la Wagosi wa Kaya, namna ambavyo goli linafungwa, makosa yalikuwa upande upi?
Huyu Hamadi huyu.
Eti huyu Amadi.
Tobi kashamaliza.
Tuendelee Chazi, hamna tuendelee.
Charles bwana, hii ni nafasi yako, nimekupa nafasi
Tuendelee.
Unajua yani unajua nini? Ni vitu ambavyo vinaonekana.
adhimu kabisa Charles.
Yani unajua ni vitu ambavyo vinaonekana.
Afu ni yule yule Raidhin Hafidh eh?
Yani Rais ni Hafiz kwa sababu beki kwanza wa kwanza yani sina la
Right.
Ila mimi
Unapata
kumuelezea yani of course
nimempenda
ukakasi.
yani
mfungaji.
Umempenda mfungaji kwa nini?
Nimempenda mfungaji kwa sababu ifuatayo. Wakati wanakwenda kuwania ule mpira walikuwa wawili. Akaweza kupata ule mpira, goalkeeper akatokea, kwa maana akapunguza goli, lakini bado akaenda akafunga. Maana ya kukata tamaa. Kwa hiyo Coast wameonekana mzizi wa fitina na kuto kufunga magoli Wameupatia mwiba kwenye mchezo wa dhidi ya
Taarifa ikufikie pia mtazamaji wa dakika 90. Coastal Union ya Tanga jana walifanya uchaguzi wao na tumemshuhudia Steven Mguto ameweza kutetea kiti chake, na utakumbuka kwamba kura hizi ziliamuliwa kwa ndio au hapana. Moja kwa moja sasa tutazame mchezo mwingine ambapo tulishuhudia mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Gwambina.
Kiongozi wa mpira.
Huu mchezo na wenyewe pia ulimalizika kwa sare pacha ya 1-1. Tuanze na mwanadada hapa Salama Ngale. Polisi Tanzania wamelazimishwa sare ya 1-1.
Polisi nao pia wamekuwa na mwendelezo ambao kidogo unafikirisha wakiwa wanaingia uwanjani. Angalia kwenye mchezo ambao walienda Namungo wanapata goli la kupitia Rashidi Juma. Angalia kwenye mchezo dhidi ya wanacheza nyumbani kwao, anafunga magoli mawili kama sijakosea. Goli anafunga Tarik Seif Kiakala,
Ndio.
Magoli matatu alifunga.
magoli matatu alifunga. Sasa
Na Marcel Bonaventure
Marcel Kaeza mawili.
Marcelo Kaza akafunga magoli mawili, wanapata ushindi magoli matatu.
Kaheza alifunga magoli mawili.
Maana yake kwenye hizi mechi mbili wamekuwa kama vile wamepata mwendelezo, lakini wapo nyumbani wanamwalika Gwambina, Gwambina ambaye naye pia katika michezo miwili iliyopita ametoka kupata ushindi tena, kama vile nao pia kama vile gari lilikuwa limewaka.
Ndio.
Sasa ugumu wa mechi umekuja katika the way ambavyo Gwambina walianza kupata goli, lakini pia the way ambavyo Polisi walikuwa wanacheza. Yaani shida ilianzia hapo, kwa sababu angalia goli ambao wanafunga, idadi ya wachezaji wa Polisi ambao walikuwa wanamfukuzia alikuwa anapiga mpira. Shida imeanzia hapo. Alafu nenda kamwangalia mlinda mlango nao pia mpira ukawa umempita. Kwa hiyo
Unaweza ukamsifu mfungaji namna ambavyo wamekwenda kufunga lile goli, Toby?
kabisa
Kabisa. Kwanza ukaweza kuangalia alikuwa anazongwa au anakabwa na wachezaji wawili wa Polisi Tanzania. Akiweza kuangalia wachezaji wale wale wote, yani kama umeenda kukaba kivuli. Sijajua waliruka wakati mpira anapiga. Yaani unaweza kuona kwamba wameenda, lakini mtu kwa kumuondoa sio na timing ya kupiga wameshindwa, kublock kwamba shuti lisinde golini kwao wameshindwa. Kuna utimamu ambao ameonyesha mfungaji, ameshoot shuti la mbali, anaenda kufunga goli zuri kabisa. Unaweza kumlaumu golikipa labda, lakini kwa mazingira yale anakabwa na wachezaji wawili, mtu ambaye yuko mbali anashoot, unamsifia tu mfungaji.
Kuna wakati wanasema kuna yale mashuti ambayo yanaitwa snapshot, ni mashuti ambayo ya kustukiza, yani hutarajii kama mpigaji anaweza akapiga. Unaweza ukaliainisha shuti hili ni miongoni mwa hayo mashuti?
Mimi hapana. Yaani hii ni uzembe wa walinzi kwa sababu mchezaji alipokea mpira akiwa upande wake wa kushoto.
Sawa
Maana yake kusingekuwa na uwezekano ule mpira akaupiga na mguu wa kulia kwa sababu tayari alikuwa kwenye moshi, alikuwa kwenye mbio.
sawa,
Kama angetumia mguu wa kulia labda ni angefinya tu ule mpira labda yani angefanya wanasema kutani.
Tani.
lakini amepiga shuti wakati anakimbia
Yaani ndio hivyo, ndio maana nikasema asingeweza kupiga na mguu wa kulia. Maana yake angepiga na mguu wa kushoto. Nilichokitegemea kwa beki angefanya yani kama kublock ule mpira na mguu wa kulia.
wa kulia
Lakini mtazame beki ana block na mguu wa kitu ambacho katika mazingira ya kawaida ukiwa katika mbio ni vigumu kuweza kuweza kublock mpira.
wa kushoto
Kwa sababu mtu ambaye kama unamkaba mtu anapiga na mguu wa kushoto, maana yake unatakiwa umaki na mguu wa kulia.
katika mazingira hayo wa kulia
Lakini ukimaki na mguu wa kushoto, yani sio rahisi katika hali ya kawaida kuweza kublock mpira.
sio rahisi kuupata mpira.
Mtazame mpigaji anapokea mpira, ana receive, mtazame beki. Yani beki tena kaweka ule mguu kama kuna nili tunasema kufanya nini?
Kwa hiyo unaweza ukamsifu mpigaji, lakini pia uzembe wa mabeki ambao wamekwenda kumkabili.
Yeah, of course mpigaji kwanza nampongeza kwa sababu kwanza kwa umbali ambao alikuwepo na katika hali ya kawaida si nadra sana kwa wachezaji wetu maeneo kama yale kufanya uamuzi wa moja kwa moja.
Umenikumbusha neno hilo nadra sana na sio aghlab. Nadra ni mara chache na aghlab mara nyingi. Ngale, hebu tutazame goli la kurejesha. Tumeshuhudia hapo Gwambina wakipata bao moja, mechi imemalizika kwa sare. Sasa tuangalie na goli lao namna ambavyo limefungwa, pengine kwa goli hili namna ambavyo wamelifunga, tuone kama watatuletea hapa, alafu tuone makosa yalifanyika katika upande upi.
Kwa namna ambavyo Gwambina wamekuwa wamecheza katika mechi chache zilizopita, haswa ukiachana hizi mechi mbili ambazo wamepata matokeo, makosa ambayo walikuwa wanayafanya ni haya ambayo yamekuwa yakijirudia.
Ndio. Da.
Angalia katika mechi chache ambazo zimepita, achana hizi mbili ambazo wameshinda, Wamekuwa wakiconcede magoli ya namna hii, kwa maana ya namna gani ambavyo wanajipanga kupokea mashambulizi. The way ambavyo ukiwa unaenda kushambulia, hata kama mnakuwa mnaenda wengi, basi mweke akiba ya watu.
Ndio. Sawa.
Inafika hatua mchezaji mmoja anakaa kwenye nafasi, alafu wewe hujui kama pale kuna mtu ambaye anaweza kuja kupiga shuti na akaenda kufunga goli au akaenda kumsumbua mlinda mlango. Maana safu ya ulinzi imeweza kufanya makosa ya kutoka katika eneo husika ambapo mchezaji alikuwepo.
Sawa sawa.
Hilo ni kosa ambalo wamelifanya. Lakini Gwambina hawa hawa wameonekana pia kuimarika. Katika mechi tatu ukijumlisha na hii, kupata michezo miwili ushindi na kupata sare moja kwa wao, tena moja ya sare yao wengine ambao wameipata ni ugenini, kwao ni matokeo ya kufurahisha. Mwalimu Fulgence Novatus naamini sasa hivi atakuwa anajitathmini zaidi. Ilisemekana kwamba pengine mwalimu ambaye alikwenda angekuwa anayaaga mashindano kwa maana kufukuzwa kazi kutokana na matokeo ambayo alikuwa anayapata, lakini yes, tetesi zilikuwa hivyo, lakini matokeo ambayo ameyapata, basi naamini timu imeanza kuimarika.
Hizo ni tetesi bado eh? Tobi mara nyingi hupenda kukaa kwenye tafakuri jadidi kabisa akiwa anatafakari wakati wachambuzi wenzake wakiwa wanazungumza. Goli la kurejesha ambalo tumelishuhudia hapo lilowafanya Polisi leo kulazimishwa sare, pengine unamsifu nani? Mpigaji, mfungaji ama unailaumu safu ya ulinzi ya Polisi Tanzania ambao waliruhusu mfungaji anapiga kichwa akiwa peke yake?
Kwanza natoa pongezi au credit kwa Tarik Seif Kiakala. Aina cross ambayo alipiga, lakini pia jicho ambalo aliona kwamba cross hii inaipiga inaenda kutua mahala fulani. Angalia Tarik ameondoka, yuko kule pembeni kabisa kwa mwamuzi msaidizi namba 2. Touch yake ya kwanza tu ile cross ambayo, yani ile cross ambayo anapiga inaenda kutua mchezaji mwenzake alipo. Kwa hiyo ni credit ya kwanza kwa Tarik Seif Kiakala, lakini pia credit ya pili nampa mfungaji, utulivu ambao ameonyesha. Wakati ile cross inakuja, anapiga ule mpira hakufumba macho. Alijua kabisa mpira unakuja, sifungi kule ambako goalkeeper anatoka. Napiga hapa goalkeeper ambapo anakuja. Naona kabisa mpira unakuja, ana connect vizuri, anafunga. Hizo ni credit mbili. Lakini pia makosa wakati cross ile inapigwa, tulitegemea fullback huyu kwa maana fullback wa kulia kwa maana namba 2 awe karibu na yule mfungaji, kwa maana kwamba wakati wanashambulia upande ule, yeye tumtegemea ndio kama beki wa mwisho.
Ndio.
Amaki yule either aucheze ule mpira au akishindwa kucheza ule mpira basi amsumbue huyu ambaye anakuja kuruka kichwa ule mpira asiruke katika mazingira sahihi. Lakini unaona kuna mabeki wawili katikati na mfungaji anaenda kuruka kichwa ambao akiwa katika mazingira sahihi kabisa anaweza kuifungia timu yake bao la kusawazisha.
Charles Abel, round ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, michezo takriban minne imepigwa hivi leo. JKT Tanzania, Tanzania Prisons, Mtibwasugar na Mungo, Coastal Union, Biashara United, na tumeshuhudia Polisi wamecheza dhidi ya Gwambina. Picha halisi ambayo inajengeka kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa mechi zilizochezwa kwenye raundi ya 7 kabla ya kuzitazama mechi za kesho. Taswira ikoje?
Kwanza ukianza kwanza jambo la kwanza ambalo naliona ni ligi ambayo washambuliaji wataneemeka sana, kwa sababu kuna makosa ambayo walinzi wanayafanya na kila siku yanajirudia.
Sawa.
Yaani watu kama walinzi hawajifunzi kutokana na makosa ambayo yametokea, lakini naona kuna timu ambazo zinaelekea shimoni.
Kuna timu ambazo hapo hapo imetosha.
Zinaelekea shimoni.
E bana, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara itaendelea tena kesho ambapo Ihefu watawalika waoka mikate na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC na vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mpaka sasa. Kwingineko, mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Ruvu Shooting Stars wakiwalika watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Mwadui dhidi ya Mbeya City na mchezo mwingine utapigwa kati ya Kagera na Dodoma Jiji FC. Pasi na shaka kulikuwa kuna mengi sana ya kuyatazama, lakini wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia mpaka ulipo na wamefanikisha dakika 90 leo kuipata mubashara kabisa, kuipata papo, mwandalizi wa kipindi hiki Gift Macha, lakini pia niwashukuru sana wapiga picha hapa Michael Johnson, bila kusahau wachanganya picha na wote ambao wamefanikisha zoezi hili kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Charles Abel Salama Ngale, bila kusahau Toby Sebastian. Tuseme hadi wakati mwingine tena, tunakutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.